Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, tumerejea kwenu kwa ukumbusho ambao tulikuwa tunafanya mchango kwa ajili ya kununua mashini ambazo ni za wanawake waliosilimu katika hapa Mukuru kwa Reuben, wanawake 40 na wakawa wanasoma dini hapa alhamdulillah, na wakawa pia wanasoma namna ya kushona, na tukawa tumekaa tukaona wanahitaji mashini kwa sababu wana graduate tarehe 1 mwezi huu wa Disemba. Kiu mwezi tunaingia, tuko mwezi wa 11 tunaingia mwezi wa Disemba, tarehe 1 ndio wana graduate. Na ikawa tumefanya hesabu wanawake 40, mashini moja ni 15,000. So wakiwa 40 inakuja 600,000 pesa ya Kenya. Na hatuna kwingine kwa kukimbilia isipokuwa tukimbilie kwenu nyinyi Waislamu ambao mnaipenda dawa, ambao mna mahaba na dawa, ambao mnatazama na mnaona kazi inayofanyika. Mambo ya macho mnaitazama, mnaona kazi inayofanyika, kazi ya dawa na namna inavyoendelea na matunda yake tunaiona. Alhamdulillah, tunashukuru na tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa hii kazi ndogo tunayofanya ya kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iwe ndio sababu yetu ya kuingia katika Janna Firdaus. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. So Waislamu, tunarudi kwenu kuwakumbusha, kwa sababu tangu tuanze mchango bado hatujafika hata nusu yake, bado tuko mbali sana, hatujafika. So tulikuwa tuwaomba kwa ajili ya Allah tuweze kujikakamua. Kwa wale ambao wako na uwezo waweze kujikakamua, wale ambao hawana uwezo na amepata hii ripoti, basi mfikishie ndugu yako Muislamu naye akapata thawabu. Maanake wewe ukimfikishia akatoa kwa ajili ya Allah, pia na wewe utapata malipo pale, kwa sababu ulimfikishia, maana yake ulimkumbusha katika jambo la kheri. So Waislamu, ndio sababu tunasimama mbele yenu na tutarudia inshallah mpaka tuweze kupata kama ile ambayo itawezekana, ile tutaweza kupata tutashukuru, angalau tuweze kununua na azma tuliyoweka, ili hawa watu wakitoka wakigraduate tarehe 1, mtu anaweza enda na akaweka nini yake na akaweza kushona nguo na akaweza kupata riziki yake kutokana na pale, na akaendelea na maisha yake na akawa bado anaendelea na masomo ya dini. Itakuwa ni wepesi kuwafanyia wepesi waliosilimu. Wengine wanapata dhiki, wengine wanafukuzwa kwao, wengine wanatengwa na familia yao. So mtu anakuwa hana kwa kukimbilia isipokuwa wakimbilie wale Waislamu anayewajua. Anakuja anawaambia, hapa nimepatwa na mtihani huu na huu. Hususan sisi huwa tunapata mtihani mingi sana tunaletewa ya watu wa kusilimu. Wakipata mtihani wanatukujia sisi kwa sababu baadhi yao wanatujua. Unaona? So Waislamu tukiwafikishia, mjue kuna mambo huwa yanatokea, na huwa tunaona solution nzuri ni mtu awe anajitegemea, yani awe anajitegemea kimaisha kutafuta riziki yake. Kama hawa ni watu ambao wamesilimu, wanasoma dini, wanaendelea kusoma dini na wamesomeshwa mambo ya kushona nguo, wakipata kila mtu mashini itakuwa ni wepesi katika kuendeleza maisha yao bila kuwa na mambo mengine sijui anafanyiwa nini ama nini. So hii ndio tukaona ndio wepesi inshallah. So Muislamu wote pahali popote ulipo inshallah, twakuomba kama una uwezo basi changia hii kazi tuweze kuwa ni wepesi na tuweze kusukuma na tuweze kumalizia katika hii azma tuliyoiweka ya kuweza kupata hizi mashine, kwa sababu bado mpaka saa hii bado respond haijaingia. Na inshallah wale ambao wametoa tunawashukuru na Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama, na hao wengine inshallah tuendelee. Na kama umetoa pia na ungependa kuongezea, ukifanya khairati ni khairi zaidi. So jaribu 5,000, 500, 1,000, ngapi ile uwezo uko nao. Mashine moja ni 15,000. So kama unaweza nunua mbili pia ni khairi, unaweza nunua moja ni khairi. Unaweza sema mimi ile iliyobaki niambieni hesabu yao ni wamalizie, iko khairi. Kama uko hapa Kenya unaweza enda ukatununulia ukatuletea mashine physically, iko khairi pia, tunashukuru sisi. So kazi yetu ndio hiyo, tumesema tuwakumbushe kwa sababu tunaona bado tunaendelea, tuko karibu kufika katika mwezi wa Disemba tarehe 1. So ndio tukasema tuwakumbushe na tutaendelea kuwakumbusha inshallah. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alxamdulilaah, ilahaasaa mahad iyo shukri iskale. Allihii koonkan na keenay ee muslimiin noo manaystaa mahad iyo shukri iskale. Walaalayaal, maantana hortiinaan taagannahay, dhowr jeerna waa idiin soo bandhignay. Waxaan hortiina u taagannahay waxa waaye 40 gabdhood oo soo muslimay oo tabaruc u baahan ayaan hortiina u soo istaagnay. Gabdhahan Farsamaa la baraa, diintana waa la baraa, farsamana waa la baraa, sida dharka loo tolo, dharka loo jarjaro ayaa la baraa. Marka waxaan doonaynaa, maadaama dharkii ay baranayaan, maalintii ay qalanjibinayaan, waxaa la doonayaa wax ay ku farxaan in la siiyo, mashiinkii ay ku shaqaysan lahaayeen in la siiyo ayaa loo baahan yahay. Mashiinkaasna muslimiinta ayaan weydiisanaynaa, Ilaaha dartiisa idin weydiisanaynaa. Walaalayaal, tabarucan aan ka qayb qaadanno, gabdhaha muslimiinta aan ka farxinno, in Ilaahay maalinta qiyaamo uu inaga farxiyo. Marka walaalayaal, waxyaaba badan aad la baxdeen, wixii aad la baxdeen hooska akhrisan Allah idinka dhigo, wixii aad la harteen Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, tabarucaasaan u baahannahay. Taariikh 1 bisha December gabdhahan way qalinjibinayaan. Maalintaasaa la doonayaa inaan gabdhihii aan ka farxinno, mid kastaba mashiinkeeda aan siino, mashiinku dhar ku tolieda aan siino. Marka idinkaa idinka warsugaynaa. Xoogoo lacag yar waa helnay, laakiin targetkii looga baahnaa lama gaarin. Targetka looga baahnaa waxaa waaye halkii mashiin 5,000 iyo 15,000 oo shilin oo lacagta waddankaana waaye. Kullina lacagta haddii la xisaabay 600,000 ay noqotay lacagta waddankaana. Marka walaalayaal, xataa tricota lama gaarin, xataa koota lama gaarin. Marka walaalayaal, lacagtaasaa idinka sugaynaa. Ilaaha dartiis ula baxa, waalidiintiina ula bixi kartaan, idinkaa horumarsan karo, walaalihiina u bixin kartaan oo aad u horumarin kartaan, idinkaa horumarsan karo. Walaalayaal, Ilaaha dartiis ula baxno. Waad la bixi jirteen awal horebe, maantana waa idinku baraarujinaynaa, waa idin ogeysiinaynaa un. Walaalayaal, lacagtaasaa la idinka doonayaa, waa 600,000. Hal mashiinaad gedi kartaa, laba mashiin aad gedi kartaa, amaba xataa laba iyo saddex qof intaas qabsataan xataa hal mashiin aad gedi kartaan. Marka walaal, mashiimahaasaa idinka doonaynaa. 40 xabo waaye, 40 mashiin waaye, 40kaas mashiinaa idinka doonaynaa. Ilaaha dartiisa ula bixaysaan. Wixii aad la baxdeen hoos akhrisaan Allah idinka dhigo, wixii aad la harteen Allah idin barakeeyo, cimrigiin Allah ha barakeeyo, guryihiin Allah ha barakeeyo, xoolihiin Allah ha barakeeyo, awlaadiin Allah ha barakeeyo, waalidiinta hadday dhinteen ba Allah naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah u ziyaadiyo. Wabaaraka Allahu fiikum. Halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idinka warsugaynaa walaalayaal. Assalaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake na Muhammad ni mtume wetu. Kaka, wanakuita nani?
Naitwa Kevin.
Kevo. Asante sana. Mimi wananiita Salim Muislamu. Sasa Kevo, leo uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu, nafasi uko nayo.
Sawa, swali yangu nilikuwa nauliza, nyinyi kama Waislamu mnatuambia kwamba Muhammad ametumwa kwa ulimwengu wote. Sasa mimi ningependa leo mtupitishie ya kwamba ametumwa wapi na nani aliyemtuma.
Kevo, kwanza wewe dini gani?
Asante sana, asante sana. 2107 Qur'an. 2107 Qur'an.
2107 inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Angalia hapo 21 107,
Onyesha fafanuzi yake vizuri kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
2107. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante. Aha. Aha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Aha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio peke yake aliyetumwa kwa ajili ya watu wote.
Naam, sasa aliyetumwa nani aliyemtuma? Hilo ndio swali langu lilikuwa.
Yaani nani aliyempa hiyo utume Muhammad?
Aliyemtuma Muhammad. Naam.
Asante. 291 Qur'ani. 291 Qur'ani. 297 Qur'ani.
Bwana maswali yake mazuri mno.
Sema, angalia hapo.
Aha.
2 ndio hii, 97 ndio hii.
Aha.
Sema, anayemfanyia ushinde Jibrili,
Anayemfanyia ushinde malaika Jibril.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Jibril ndiye amemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia,
asiwapelekee Mayahudi,
asiwapelekee Mayahudi huyu Jibrili.
ni bure, hana kosa Jibrili.
Aha.
Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa Jibrili ndiye aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu malaika ndio walikuwa wanatumwa wanaletea ufunuo manabii. Akamtuma Muhammad akamwambia, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amenituma mimi nikufikishie hizo habari. Anaitwa malaika Jibril, ndiye ameleta utume kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mitume anayetuma ni Mwenyezi Mungu, anawafikishia ujumbe kupitia malaika Jibril.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naomba nisomee kwa hiyo hiyo andiko tu kwa tafsiri tofauti hiyo ya Hari Barwani.
Uko nayo?
Kama kuna
Barwani uko naye? Barwani hatuna.
Sisi hatuna, tuko na tafsiri Abdalla Farsi.
ni hamna. Hiyo ni false.
Abdullah Farsi. Barwani hatuna.
La ungekuwa nayo ungekuja nayo.
Kama uko nayo wewe sema.
Mbona hamna nini uwe na hard copy ndio huwa tunataka.
Ama toa kwa simu baruani tusome.
Mambo ya simu kuna corruption nyingi sana kwa simu. Hard copy tu unakuja nayo. Mbona tatizo hakuna?
Sasa hamna.
Hard copy kama hii unakuja nayo tunasoma.
Sasa na kuna mahali ambayo Muhammad anashuhudia kwamba ametumwa na Jibril.
Nani?
Muhammad mwenyewe kuna mahali anashuhudia kwamba ametumwa na Jibril mahali.
Kushuhudiaje yani? Ashuhudie namna gani?
Yaani yeye sasa aseme ametumwa na huyo huyo Jibril. Ndio sasa hii
Jibril hana mamlaka bana,
Sasa
farsi
aliyetuma ni Mungu.
mbona ujeelewa, sijakuelewa vizuri. Anayemletea utume kwa mfano aliyemletea ujumbe Mariamu atapata mtoto nani?
naam. Jibril.
Kuna mahali Mariamu anasema Jibril ndiye ameniletea ujumbe nitapata mtoto. Hebu tusaidie kwa Biblia.
Hakuna. Hakuna, lakini
Sasa kama hakuna, we mbona unatuuliza
Sasa mambo ya
msomee moja.
kitu ambao kwako hakuna? Sasa
Nimsomee moja hiyo Luka.
1:26
1:26
Si 26.
malaika Jibrili amekuja. Sasa kuna mahali Mariamu alienda akaambia watu ni kweli nilitumwa, malaika alikuja kwangu.
nimetumiwa
Yeye hajasema malaika ametumwa, lakini amesema amepata hiyo neema kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tuache hivyo basi. Sasa tuache hivyo basi. Sasa nisomee basi 4:79 basi.
ama hii inakushinda.
Nisomee 4:79 hiyo Qur'ani.
4:79 anataka.
Kwa hivyo ngoja. Kwa hivyo aliyemtuma Muhammad ni Jibrili, si ndio? Si hivyo kulingana na nini?
Sio Jibril amemtuma
Aliyeleta ujumbe.
Sasa utaelewa namna gani?
Si amemletea utume ama amesoma
kutoka kwa nani?
Sijui tatizo yako gani.
Si ni 2:97 umesoma?
Sikiza vizuri kaka. Unajua Qur'ani ni kitu tumeenda madarasa, sawa?
Naam. Naam. Sijakataa.
Tukakaa chini tukafunzwa.
Naam.
Aliyemletea utume Nabii Muhammad ni malaika Jibril.
Kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Malaika Jibril ametumwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio huwa anatumwa na Mwenyezi Mungu kuleta ujumbe kwa manabii. So Mungu anawaka namna anavyotaka yeye.
Sawa.
Unanipata vizuri? Sasa tatizo yako naitafuta siipati.
Sasa nisomee hiyo 4:79.
4:79 Qur'an.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Naam.
Umefanya mambo hata yakakufikia hayo, nasi tumekupeleka kwa watu, kwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi ya wa kutosha. Mpaka hapo.
Sasa swali langu ni hili. Kuna watu ambao wanasema nasi tumekupeleka kuwa mtume kwa watu. Sasa
Hakuna mahali imesema kuna watu wanasema.
Hapa kuna watu
oh, sawa basi.
Hebu rudia aya.
wanasema kweli, ndugu yangu,
Usije
Swali yangu.
usiongeze andiko,
ukaweka vitu hakuna katika aya.
Sasa waje arudie basi niulize swali.
Rudia.
usiongeze andiko. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Naam.
Umefanya mambo hata yakakufikia hayo, nasi tumekupeleka kwa watu, kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Hapahitajiwi shahidi mwingine.
Sasa hao ni nasi ni akina nani na Mwenyezi Mungu akiwa shahidi?
Nimekufunza saa hii, malaika ndio ameleta. Mwenyezi Mungu ndio shahidi kawatuma malaika. Malaika Jibrili ni amili wa malaika. Akija akiwa amili wa malaika huwa anateremka na malaika. Hateremki vivi malaika Jibril. Sasa yeye ameleta ujumbe, Mwenyezi Mungu ni shahidi kuwa kamtuma Jibrili apeleke utume kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hapo.
Sijui tatizo yako kubwa ni gani?
Tushuke aya ya chini ndio aelewe zaidi
Sasa tatizo langu ni hili, wanaongea kwa wingi, si moja.
Kabisa.
kabisa.
Lakini 2:97 inasema kwamba Jibrili na simesema wemo. Hebu rudia hiyo 2:97. Juu hapo sasa umesema malaika.
Unajua tatizo yako mimi ni saa kuelewa.
Wewe usitafutie makosa kwa Qur'ani.
Sio kutafuta. Huyu ukamsikiza hawa wakorofi wa SDA tu,
Mimi sitafuti makosa. Sitafuti makosa.
SDA tu
unachukua yale maneno yao, unadhani huwa wanaongea ukweli. Wale ni mboga huwa wanatafuta na unga. Sasa ukija hapa ndio unaona unagonga mwamba, kwa sababu kile ambacho wana nini ni tofauti.
Hiyo ni gani? Na sasa ni barua na wana.
Sasa sijui wewe uko na tatizo gani?
Ndio ile basi, wacha tusomee ile 2:97. Ndio hiyo.
La haula wala quwata illa billah. Una swali ama hauna?
Ndio hiyo Balwani.
Jua unama.
Albalwan, mimi nilisema mnisomee Albalwan ndio ile.
Ungekuja na baruani,
Sasa si atusomee hiyo 2:97.
ungekuja nayo.
Ulikuja nayo.
Mimi nilikuwa napita. Ndio nikakuja kuuliza swali.
Boss, uko na swali ama hauna? Unajua Ukristo bila kutapatapa huwezi.
Swali langu nimeuliza, mkanisomea mstari.
Huwezi kuwa Mkristo.
Ukristo ni kama kubeba misumari ya kichwa kwa umenyolewa kwa kichwa.
Na umenyolewa kichwani.
Because mimi nimekupa nafasi utuulize swali na kujibu unabisha.
Hata
Sasa sijui ulikuwa na jibu yako kwa mfuko, basi utuelezee ulikuwa unatakaje, ulikuwa unataka isemeje, kwa sababu ni kama unakuja kutufunza Qur'an tuliokaa kwa madrasa, wewe hujaienda hata ukasoma alif ba ta tha. Alafu wewe unakuja kuniambia haifai hivi na mimi ndio nakufunza.
Unakopa aya alafu unakuja
Ni kama unaniuliza njia wakati wewe mwenyewe uko na jibu. Hatutamaliza. Je, umekuja kufunzwa ama umekuja kubishana? Kuna vitu viwili.
unabishana.
Mtu anayefunzwa anauliza swali, akijibiwa anasema naam, nimekubali, kwa sababu wewe hujui, na lau ungekuwa unajua ungeuliza. Sasa tatizo yako ni gani haswa na swali yako ni gani? Kwa sababu umeuliza swali ndogo tusaa kujibu. Ni kama hujapata umeanza, iko wapi baruani? Iko wapi baruani? Mungu hajateremsha kitabu inaitwa baruani.
sasa
Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu ambayo ni Qur'ani, ndio ameteremsha. Baruani ni tafsiri, Abdalla Farsi ni tafsiri.
ni hata
Tunaweza ziweka kando tukasoma Kiarabu, wewe tusomee Kiarabu tumalizane. Unaona? So hatuna mambo ya kushinda tukizunguka hivi, kwa sababu Mungu hajateremsha hizo. Hii ni tafsiri ambayo imewekwa kwa ajili ya msomaji ambaye hajafahamu Kiarabu vizuri, anafafanuliwa vizuri.
Ajue
Sasa tatizo yako haswa ni gani? Swali yako ya msingi ni gani? Sijaipata mpaka saa hii. Because wewe nimeona ni wale watu wanasikiza tule tukaseti tu wale vijana wa SDA ambao kidogo tu wanajitafutia unga, hakuna kitu wanafunza kuhusiana na dini. Sasa wewe umetusikiza uto tukaseti na hiyo aya unatoa 479, tusajadili nao miaka mingi sana, na ukitoa tu ni saa jua huna hoja, ni ile ile tu unarudi. Ndio nasubiri, uko na swali ama hauna?
Mimi Salim sijakuja kwa upishani. Sasa angalia, nilipokuwa nikisoma hiyo Albaruani kwa simu kwa kivyangu, alafu wakati mlitupea hii, mmetupea free of charge, mimi sijakataa.
Swali yako ni gani haswa?
Sasa ndio maana sasa ningependa mtueleweze hii 2:97 na hii ni gani naongea kweli ama ni gani?
umeongea, umesoma Kiarabu ama Kiswahili?
Tusomee hiyo, analalamika naitaka hiyo.
Somea Kiswahili.
Msomee Kiswahili basi.
Ongea Kiswahili.
97, because mimi naona hana hoja, alafu malize tuende swali kwa
2:97 ile tu ambayo
Hoja atoe wapi mbele ya Qur'ani?
mtu mwingine.
Atatoa hoja gani?
mimi sijakuja kwa hoja wala sijakuja kupinga. Nimekuja kuuliza swali.
Kama ni
Sasa ndio nataka nijue swali gani, because kaka, you are wasting time, you don't have any question.
Ndio hiyo hoja tunaona.
You are just arguing.
Sasa mimi
Ati nataka hii, nataka hii, nataka hii, na tunakupa nafasi tusikie.
hapana, niliuliza swali.
Hebu msomee hii, tumnyamazie tusikie swali yake.
sasa, sikiza, tumenyamaza,
Msomee hiyo.
Sawa, nimenyamaza.
wacha tukusomee hii ile utafurahia.
Msomee 297.
Mimi sitaki kufurahia.
Maybe itakufurahisha.
Sitaki kufurahia.
Wacha tukusomee haya 297 497 ndio hii.
297 baba, tuingie swali mengine leo, maswali mengi.
Al-Bakara.
Oh, 297.
297 anataka. Msomee hiyo.
Kumbe unajua mpaka Al-Baqara.
Chapcha juu ya muda.
Hata ungejua mengi basi.
297.
Ndio naenda hapo.
Yaani Mkristo alete hoja kwa Qur'ani, subhanallah.
Qur'ani. Wallahi itakuwa ndio.
La haula wala quwata illa billah.
Sema ewe mtume, waambie Mayahudi waliposema Jibrili ni adui yetu miongoni mwao malaika, mwenye kuwa ni adui wa Jibrili, basi ajue kuwa yeye ameiteremsha Qur'ani na kuitia ndani ya moyo wako kwa idhini ya Allah mtukufu, ikiwa ni yenye kuvisadikisha vitabu vya Allah mtukufu vilivyotangulia, yenye kuongoza kwenye njia ya haki na yenye kuwapa wenye kuamini bishara ya kila wema wa dunia na akhira.
Haya.
Sasa naona nimeona hii tafsiri imetoa nini tofauti na ile ya kwanza. Sasa ndio maana nimekwambia ukisoma zote mbili haziongelei kitu kimoja.
Ni Kiswahili tofauti.
Sasa nieleweshe basi
Wewe labda kidogo umepitia kwa Mama Pima. Hii iko sawa, umepita kwa goja, wacha Ali.
Soma hii Kiarabu.
Hii Kiswahili tu namuelewesha.
Ndio.
Wewe lete ile. Huyu ametuambia Mayahudi walifanyaje?
Mayahudi ndio wamekwambia uadui.
Ndio walisema Jibrili ni adui yetu. Soma hii tafsiri, piga fanusi yake asikie. Mbona tafsiri ziko sawa? Wewe unadhani tulienda madrasa kucheza? 297 piga fanusi yake asikie. The same same kitu. Yaani ama shekhe ni maulama, wanatafsiri, wanatuelezea kwa nini watu wanasema Jibril ni adui yetu ni nani? 297 piga fanusi yake. Hamna tofauti.
Unajua ustadh, unajua tu yule mtu amekuja kutafuta makosa na yule mtu amekuja kujua.
Mimi najuanga mtu anajua kutafuta kujua, anajulikana tu, msomee usikie.
So kama utatafuta makosa kwa Qur'ani utatafuta sana
Nielewa kwanza. Msomee usikie. Chapcha manake muda nayo inakimbia. 297 fanusi yake nataka hii.
ufafanuzi. Haya, mbili,
97 maelezo yake, nataka maelezo yake.
naambia maelezo bwana, ndio natafuta maelezo.
Chapchap Ali juu ya muda. 297 ndio hii maelezo yake.
Mayahudi katika hila zao, angalia hapa,
Mayahudi katika sihila zao
No.
Mayahudi katika hila zao za kumkataa Mtume Muhammad walimuuliza malaika gani anayekuletea wahi? Mtume akasema Jibrili. Wakasema lo, huyo adui yetu.
Na huyu ametuambia Mayahudi walisema Jibrili ni adui ya.
Yes.
Ya Mayahudi.
Sawa. Hivyo tu.
Sasa nini ingine una nini?
Nilikuwa nataka hivyo mnieleweshe. Nilikuwa nataka mnieleweshe hivyo.
La haula wala quwata illa billah. Wacha nikwambie, hata hao pasta unaisikiza hawa SD, mlete hapa bila pepa, mlete hapa uone hawezi enda kokote.
Hivi umeelewa? Sasa wapepete
Mlete hapa mwambie vitabu ndio hizi, leta hoja. Hamna hiyo, inakuanga ile labda ya kufurahisha furahisha. Lete swali usilimu. Hatungeenda tukasoma madarasa alafu tukaja kucheza na Qur'ani. Hapana, tunajua hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu hakina kosa hata doa hata moja, na wale wanaotaka kuleta kosa huwa wanapinda ndimi zao peke yake.
Sasa huenda labda ukanishuhudia uongo kwa sababu Qur'ani mlinipea hii free of charge hapa njioni. Lakini mimi nakuanga na ingine kwa simu. Wakati kwa nasoma ya simu, wakati niingia kusoma hii, hapo ndio ninaona tofauti. Sasa wewe kunishuhudia uongo kwamba nasikiza mapasta, mimi sijui.
Kwanza, kitu ya kwanza, hakuna Qur'ani iliyoteremka kwa simu, sawa eh? Qur'ani inatakana hard copy. Simu mtu anaweza akabadilisha venye anataka. Hizi ni app ambazo zinafanywa kitu inaitwa, wanazitanga nini ikikaka mna
una activity
Sio kuedit. Hizi hapo kuna ku upgrade, sijui ni upgrade, sijui anafanya nini. Hii ikikuja iko vile vile. Sisi tunatakanga hard copy, kitu ambayo ibadilishi badilishi. Sasa mambo ya simu, lete hard copy kitabu njoo nacho hapa.
Sawa.
Siwe na wasiwasi. Na hata ukija, hata mwenye hapa ajulikana. Ukija hapa tutawahi kukusomea Biblia ya simu, tunakusomea hard copy. Tuko na King James Version na tunakwambia hii ni King James Version. Kuna New International Version, ukitaka tunakutolea.
kuna African Bible
Ukitaka hii African Bible tunakutolea kwa hard copy. Hii mambo yenu kuwa wavivu wa kusoma vitabu, acheni, endeni mchukue vitabu kabisa, haswa kitabu muweke, kwa sababu hizi mtu anaweza rekebisha wakati wowote, kwa sababu iko kwa simu, ni app. Akitaka kurekebisha anaenda anabadilisha, hiyo app yote inabadilika. Lakini kitabu ndio ubadilishe, itabidi uchukue vitabu vyote duniani kwanza uvichome ndio ubadilishe sasa, kwa sababu kuna watu wamehifadhi zile vitabu.
Kutokuwa na vitabu hard copy huenda ni mfuko ya mtu. Unaona? Sasa ukiwa kwa simu ndio
Vitabu kwani vinauzwa? Si umesema nilikupa bure?
na nimekupatia bure,
ulipea, niko na ndugu ulimpea. Sasa ndiye aliyenipa.
Sasa hapa napeananga bure,
unapewa bure.
Sasa mimi nimeomba.
siuzi. Sasa unasemaje mfuko ina shida na mimi napeana bure?
Sasa mimi naomba leo nipe bure ba.
Leo sina, sijabeba. Sina leo.
Si mimi aliyempea, si mimi aliyempea.
Sina leo. Una swali lingine? Nataka niingie kwa maswali, naona vidume wamefika.
Labda ndio kuwa na swali 5:35 hiyo Qur'an.
5:35 Qur'an.
Naam.
Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kufikiria pepo yake, na piganeni kwa ajili ya dini yake ili mpate kufaulu.
Sasa ningependa kujua hiyo ni njia gani unaambiwa na ni akina nani wanaambiwa waitafute.
Hivi hapa hatulali,
Ni sisi Waislamu.
hivi hapa hatulali, tunapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Sisi Waislamu ndio tunaambiwa Tuitafute njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu, na ndio kila siku tunatafuta, kwa sababu tusaambiwa ili ufikie kwa Mwenyezi Mungu kwanza sala tano lazima ukamilishe, na ndio unaona tunaamka usiku kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu. Hauwezi kuwa Muislamu ukalala tu ukasema nimeingia paradise, lazima uifanyie kazi. Ndio maana ya aya, lazima uifanyie kazi. Wewe huwezi kusema ni Muislamu utoi sadaka, usaidii mayatima, usaidii nini? Wewe tu umelala ngororo, mimi Muislamu naenda peponi. Hapana, lazima ufanyie kazi Uislamu wako. Na ndio pia sisi tunaamka tunakuja hapa kuwalingania watu, kwa sababu ni njia moja ya kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu, ni kufanya wema katika njia ya Mwenyezi Mungu ili upate pepo yake. Ndio namna ya kuifikiria.
Naam. Sasa siku moja mkawa ndugu moja akaja akauliza swali, ukawa sasa hiyo ndio nataka sasa kuuliza juu ulimaliza ukisema hivi, kulikuwa Mwadventista msabato hapo.
So kumbe sio yako, ni swali lingine unataka.
Kamwambia kwanza nenda akufunze uache kuabudu siku ya Jumapili. Sasa ndani ya Qur'an tunafaa tuabudu kama siku gani?
Qur'ani tunaabudu kila siku.
Kila
Qur'ani 24:36 tunaabudu kila siku.
24:30
Hata saa hii leo ni Sunday, tumetoka msikitini mara tano kwa siku, kila siku.
tumetoka saa hii msikitini.
Na sijui kama kuna Mkenya yuko Kenya ajui Waislamu wanaabudu mara tano kwa siku. Msikitini kukiadhiniwa kila siku.
24:36. Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yaani msikiti.
Teremka.
Humtukuza humo asubuhi na jioni
Tunamtukuza asubuhi na jioni kila wakati, si kila siku tuko msikitini sisi, mara tano kwa siku, wala hatuchoki.
mara tano kwa siku.
Na ni katika nguzo ya Uislamu. Nguzo ya pili ni sala, na sala lazima uabudu mara tano kwa siku. So tuko kila siku tuko kwa msikiti mara tano.
Kuna tofauti ya ibada na kuabudu. Ibada
Ibada ndio kuabudu.
ndio kuabudu.
Ibada ni general. Katika ibada kuna kutawadha, kuna nini, alafu unakuja unafanya ibada, unapeleka uso wako chini, ndio ibada hiyo. Tofauti ambayo iko ni kuomba na ibada. Hizo ni vitu mbili tofauti. Kuomba unaweza omba ukiwa umeketi chini, kuomba unaweza omba ukiwa unakimbia, kuomba unaweza omba ukiwa katika mambo yako unafanya, unauza mboga, unaomba Mungu, lakini ibada lazima kwanza uache hizo, utekeleze, uconcentrate na ile ibada. Ina muda inachukua.
Sasa kwa nini siku ile mkamwambia aende akafunzwe kuabudu siku ya kuabudu huyo ndugu?
Mimi sijamfu. Sasa wewe ndio unadandia gari mbele kwa sababu wewe sio yeye. Wewe ungeleta swali yako, wewe wachana na yeye. Hatuongeleangi kuhusu watu wengine.
Wewe unaabudu siku gani?
Kuongelea kuhusu mtu mwingine ambaye hayuko hapa ni kumsengenya, na kumsengenya katika Uislamu ni dhambi. Sasa wewe ungeuliza yako yanayokuhusu gani? Wachana na watu wengine. Hivi wewe Mkristo una maswali yanayokuhusu wewe? Wachana wengine, wengine wana mambo yao, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana siku hiyo.
Mtu hata
Kila mtu atabeba mzigo wake. Sasa kwa nini unataka kubebea mwingine mzigo?
sasa wewe zungumzia mzigo wako,
Wewe lete mzigo wako hapa
Sasa mzigo wangu ndio huo.
zungumzia yako
tumalizane nawe.
Mzigo wangu ndio huu. Nilipokuwa nikisoma 7:63 Qur'an pamoja na 69 62:9 ilinichanganya hapa.
Sasa ni gani na gani imekuchangana na kilichokuchanganya nini? Isomwe tusikie nini kilichochanganya, tukuchanganue.
some
Sasa mfano Waislamu muda mwingi wanachukulia Ijumaa kuwa ni kama ndio siku ya yani, nasema mnaichukulia kuwa ndio siku ya ibada.
Mbona vitu vidogo?
Na bado ukisoma hiyo 7:63 bado inatuambia Jumamosi. Sasa kati ya Jumamosi na hiyo ingine ni gani?
Andiko gani hiyo?
toa
763 soma.
763.
wacha tutoe 763 iseme siku ya ibada ni Jumamosi.
763. Mbona vitu vidogo tu ndio umekuja tukuchanganue. Yaani wewe tena unaingia kwa bahari kubwa Qur'an. Ai.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi. Samaki wao ulipowaijia juu juu siku za Jumamosi zao
Tulia, tulia. Kwanza hapa haijaambiwa watu walipewa siku ya Jumamosi. Tunaambiwa na wanakumbushwa watu waliokuwa wanakaa kando ya bahari. Ni specific people.
ipo.
Watu, kikundi ya watu ambao hawale watu kazi yao ilikuwa ni uvuvi. Mimi sio mvuvi, mimi mkulima, tena nalima mambo ya maziwa.
Sasa wao walikuwa ni wavuvi, wale ndio walikuwa wamechukuliwa ahadi na Mwenyezi Mungu, wakaambiwa wasifanye kazi siku ya Jumamosi, wafanye ibada. Hao katika kundi ambao ni special, alafu wakavunja, Mungu akawalaani na hiyo mambo yao yakaishia haras. Sasa sijui tatizo yako iko wapi?
Mimi nimekwambia si tatizo wala mimi sitakuja kupisha wewe. Nimekwambia nilisoma hiyo na nikasoma 62:9 Qur'an.
Sasa hapa ulisoma wapi? Nasema watu wote walipewa Ijumaa, Jumamosi.
Hapana.
Hii ni kundi specific. Hebu rudia sikie. Rudia.
763.
763.
Hebu rudia sikie vizuri.
Na waulizeni tena, unaambiwa tuulize. Na waulizeni habari za mji
Sikiza tena, ni habari za mji. Tena huu mji ulikuwa wapi? Ulikuwa Kenya ama ulikuwa Northeastern ama wapi?
ama huko Western. Inaendelea kusema ambao ulikuwa kando ya bahari.
Tena huu mji ulikuwa kando ya bahari. Kuna miji mingine, lakini huu mji ulikuwa kando ya bahari. Sikiza watu wa mji huo.
Watu wa mji huo
Sikiza, sio watu wote, hapana, watu wa mji huo.
walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo.
Teremka. Ambao waliambiwa, so ni specific sheria ilikuwa imeenda kwa wale watu, sio watu wote, na wakavunja. Sasa sijui kwa nini wang'ang'ania na wale watu. Wale watu walipewa wakavunja, sisi hatujapewa hiyo. Sisi tumepewa kila siku tumwabudu Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, wala hatujawekewa nzito.
Shida ya 62:9 shida yake ni gani?
Wala sisi hatuvui samaki.
Unajua ni vizuri tuelewe na vile nauliza mimi. Si nimesema nimesoma hiyo pamoja na 62:9 Qur'an.
62:9, sikiza habari yake tofauti sana, tofauti sana ya 62:9.
62:9, wacha tuende hapo. Ai, tofauti na hiyo watu bana. Ai.
Hapa haijatajwa specific watu ati watu fulani.
Ai, babu wewe.
Sikiza 62:9.
Kiza hapo vile utaambiwa.
Qur'an nataka tu izingatie, kwa sababu kuna nahau zale ikitoka hii mimu ukipata imenini kidogo, kuna zingine lazima uwe silent na nun, kuna zingine lazima unyamaze. Wewe sikiza habari.
Inasema hivi, 62:9 inasema, enyi mlioamini.
Enyi mlioamini. Sasa hapa inaongelewa waumini.
Hawa ni watu walioamini,
Sasa kama wewe si muumini hauko pale, wanaongelewa waumini, lakini ile ingine haijasema waumini, hapana, imesema watu wa mji, lakini hii inasema enyi waumini.
waumini walioamini watu.
Sasa wewe kama muumini tunaingia hapa ndani. Sikiza habari.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Asante.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya.
Mkafanyaje? Asante. Asante. Hii inaongelea waumini. Katika Qur'ani aya ziko specific. Kuna aya inaongea kuhusu manasara, kuna aya inayozungumzia kuhusu Waislamu, kuna aya inazungumzia kuhusu watu wote, na kuna aya inawazungumzia majini peke yake, na kuna aya inawazungumzia makafiri, na kuna aya zinawazungumzia malaika.
Makafiri, makafiri.
Yaani Qur'ani kitabu cha ajabu. Sio kila aya unaitumia vyenye unavyotaka, hapana. Kuna aya zinawazungumzia majini. Ukisoma 72, hiyo chapter mzima imekuja inaitwa Suratul Jin kwa sababu kuna kisa ya majini inazungumziwa ndani yake. Yaani Qur'ani imepangiliwa kwa mpangilio mzuri mno. Wewe silimu mapema, injika swali lingine kama uko nayo.
Mimi sina swali lingine.
Una swali lingine? Asante sana. Mimi na swali moja kwako, maanake wewe umeuliza miswali mingi lakini ndio hivyo.
Sawa.
Mimi na swali moja tu kwako.
Naam.
Swali yangu tena nyepesi mno. Haitaki kwenda east wala west. Wewe uliniambia wewe dini gani?
Mkristo.
Kristo. Je, katika hizi vitabu kuna mahali nasema Ukristo dini?
Hizi vitabu za Qur'an.
Sijauliza Qur'an. Wewe unafuatanga Qur'ani?
Sasa vitabu pamoja na sasa vitabu gani wewe umeongelea specific?
Wewe unafuata kitabu gani?
Qur'ani na Biblia.
Hujaulizwa kitabu, uliuliza Ukristo ni dini
Mimi nakwambia Wakristo ni watu wazuri. Hivi wewe ukienda kanisani wewe mwatumia kitabu gani?
Biblia.
Biblia. Sasa wapi katika hiyo kitabu yako yote Biblia inasema Ukristo dini?
ama wewe uwe Mkristo?
Dini kwanza mimi najua ni hebu nisomee Ayubu 4.
Ngoja niangalie. Najua kwamba dini ni njia.
Mi sijauliza maana ya dini. Unajua ukiulizwa maana ya tomato ndio utanieleza tomato inatoka kwa miti na nini.
Inakaangwa hivi, inafanywa hivi, utaeleza.
Sijauliza maana ya tomato, sijauliza maana ya gari. Ukiulizwa kama hii ni gari, jibu kweli hii ni gari. Ni gari aina gani? Toyota. Sasa ukiulizwa Toyota inatengenezwa na nini ndio utaelezea. Mi nimeuliza we dini yako gani, ukaniambia Mkristo. Hii dini Ukristo ulitoa kitabu gani? Short and clear, uniambia nimetoa kitabu hii inasema Ukristo dini.
Short and clear.
Ulitoa kitabu gani eh?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. So unakuja kuwatangazia watu uongo kuwa wewe ni Mkristo ambao haiko katika vitabu.
Lakini kwa Korani iko.
Kwa Qur'ani iko Ukristo dini.
Sikumbuki nne sijui ngapi. Inasema kwamba dini zilizotangulia hiyo Wakristo na Wayahudi.
Sasa kitabu chako yenyewe haisemi, unatakia watu wengine na nini?
Kristo na Wayahudi. Hapana, nimesema Korani iko na.
Goja, asante.
Bana sio yako.
Asa ako sawa, anatueleza hivi, bila Qur'ani Ukristo
Sasa nasema kitabu.
Kristo hakuna.
hakuna.
Nini?
Yaani Biblia ilisahau Ukristo. Lakini yako sahihi, mbona mimi hata sioni shida? Yaani anawatangazia Wakristo kwamba hii kitabu cha Biblia hichi kilisahau Ukristo dini. Kitabu kilichokuja kumnusuru ni Qur'ani. So bila Qur'ani huyu hana dini. Sasa nitolee katika Qur'ani ile inasema Ukristo dini. Leta.
Sikumbuki kwa sahihi.
Eh?
Kwa sahihi sikumbuki, lakini kitu ya kwanza umenishuhudia uongo.
Oh.
Umenishuhudia uongo.
Gani? Si umesema hakuna?
Umesema ya kwamba mimi sijasema Biblia ilisahau. Mimi sijasema.
Si
Kama hajasahau
Umenishuhudia uongo.
umesema hakuna?
Wewe umenishuhudia, mimi sijui mahali iko.
kama hajasahau toa.
Kwa hivyo,
Iko.
Iko.
kwangu mimi sijaisoma nikaipata. Lakini sijasema ikasahau. Kwa hivyo sishuhudie uongo.
Goja, iko ama hakuna?
Sijui kama iko.
So wewe ni Mkristo ambao hujielewi kitabu chako kama kinakutambua, kwa sababu huwezi kuwa Mkristo ambao unafuata kitabu ambacho hujui kama kinakutambua.
Sasa
Unajua hii ni ajabu ingine, kwa sababu yeye ameniambia dini yake Mkristo. Alafu nikamuuliza katika kitabu unachokiamini unasema Biblia, wapi imeandikwa mwanzo? Akaniambia hakuna. Sasa tena amebadilisha statement, anasema yeye ndio hajui.
ni wewe umenishuhudia uongo, umesema kwamba imesema ikasahau.
So anafuata. Nikasema mimi ndio nimesema, kwa sababu wewe umeniambia kwa Biblia hakuna, iko kwa Qur'ani. Nikasema ni mzuri sana, maanake inaonekana Biblia ilisahau kuweka Ukristo dini, na lau ingeweka leo hatungekuwa tunapumua hii dunia.
Hapana, kuelewa kwangu Ukristo.
Unaona?
Yeye yule ambao tunamfuata anaitwa Kristo.
Mimi sijauliza mnayemfuata, nimeuliza dini ya
Sasa sinaje mimi.
Umeulizwa dini ndugu yangu.
Ukristo iko ama hakuna kwa Biblia. Short and clear. Sitaki maelezo ili mimi ukiniuliza Uislamu nini 626 Qur'an. Sina ati mambo niende ati west ama east. Kwa sababu mambo ya Mungu yanataka straight. Sio mambo ya huku mtaani ndio unaona mtu anagonya gonya hivi. Kwa sababu ni kitu anafikiria. 626 Qur'an.
Na hii dini ya Uislamu.
Angalia, mimi hakuna mambo ya kuenda ati nitafuta ati west ama nini. Inasema tu na hii dini ya Uislamu. Mimi nimeitoa hapo. Sasa wewe hii dini yako unatudanganya hapa, wewe ni Mkristo. Kwa sababu mimi nikisema unadanganya ni kwa sababu hauna evidence kwa kitabu yote kuwa wewe ukuwe Mkristo. Uliitoa wapi?
Sasa mfano, sasa mimi nasema mimi ni Mkenya. Ni Mkenya kwa sababu nakaa
Kenya iko, ukienda kwa katiba, Kenya imeandikwa kwa katiba.
Ndio. Kenya iko. Ndio.
So usijifananishe kwa katiba ya Kenya inaandikwa the Republic of Kenya.
Usijana na Kenya. Kenya iko. Kenya.
Sasa katiba yako ni Biblia. Wapi imeandikwa Ukristo? Hakuna mahali ya kuepea.
Sasa mimi nasema mimi ni Mkristo kwa sababu namfuata Kristo. Mimi ni Mkristo kwa sababu namfuata Kristo.
Enda soma vitu.
Ni Mkenya kwa sababu mimi nakaa Kenya.
Ni sawa mfahamu huyu. Na ndio niona wewe umeuliza karibu maswali matano, ni saa kujibu.
Unajua Kenya haikumbuki, Kenya iko.
Kaswali kamoja huwezi jibu. Na ndio unaniambia ati nitoke Uislamu nikuje kwa dini ambayo wewe mwenyewe hauko sure nayo kama ina exist.
Sasa unajua mimi ningependa usinishuhudie uongo. Mimi sijakwambia utoke Uislamu, nimesema uongo kunishuhudia mimi sitaki. Wewe sema kile ambacho mimi nimesema, ndio mimi nasema wewe.
Ni saa kuelewa.
Wewe uliza swali lingine.
Siwezi uliza ingine kwa sababu saa shindwa kujibu ya kwanza kama Ukristo.
Sababu huwezi jibu, utajibu nini?
Wewe hauna kwanza hiyo kitu ambayo unatangazia watu.
Sasa mimi nimemtangazia nani hapa?
Hivyo utangaze dini.
Nimemtangazia nani hapa? Mimi nimekuja kwa swali.
Oh, asante.
Sasa nimemtangazia nani hapa?
Oh, asante. So wale wanaotangaza Ukristo wasitangaze ni uongo.
Kwa hivyo usinishuhudie uongo mimi.
Kaka anasema ndio yeye hatangazi. Haya, asante, ubarikiwe.
Haya.
Asante sana. Kuwa Muislamu nafasi. Mimi wananiita Salim, wewe anakuita nani?
Benson,
Benson. Asante sana. Muislamu Kristo Benson.
Mkristo.
Mkristo, asante sana. Swali gani ungependa kujua kuhusu Waislamu?
Nauliza, kwa Biblia kuna venye imetaja Koran?
Biblia sijaona mahali imetaja Qur'an, kwa sababu Biblia ni kitabu pia yenyewe haijajitaja ndani, haijataja, haiko.
Hajajieleza imetoka.
Yaani haijajieleza kwa imepewa nabii huyu ikatokea nchi gani hatujui. So haijataja Qur'an.
Qur'ani ndio imetaja vitabu vilivyotangulia kabla yake na imetaja vitabu vinne: Taurati, Zaburi na Injili na hii Qur'ani. Vitabu vinne tu ndio Mungu ameteremsha duniani. Hizo zingine zilikuwa sufi, zinaitwa pages.
Pages.
Alimpatia Ibrahimu na Musa, vitu vinaitwa pages ndio zilipatiana. Na vitabu vilikuwa vinakuja ili kuwaongoza watu, kuonyesha watu hili ndio mnafaa kulifuata na hii. Lakini kuna baadhi ya watu waliotia hitirafu katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, wakatia mikono, wakachakachua, wakaweka namna wanavyotaka, vikadhihiri na male mengi wakayaficha. Lakini sasa Qur'ani imekuja kufumbua kila kitu. 5:48 Qur'ani imekuja kufumbua kila kitu. Qur'an 5:48
5:48 inasema, angalia babu 48 iko hapa.
inasema kitu gani? 5:48 Qur'ani.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Yaani tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Au
Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifate matamanio yao.
Sikiza, Qur'ani imekuja kuwahukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika. Sasa tukiona kitabu ndio tunakikagua, je, kimetoka kwa Mwenyezi Mungu? Biblia tumejaribu kuiuliza imetoka wapi, hatujaipata mpaka leo. Maana yake tunaiweka X.
Na wenye wanahubiria watu nayo.
Sasa wenye wanahubiria watu na Biblia sijajua mahali wametoa nini hiyo.
Tunahubiri Qur'an ni makosa.
Manake sisi hatuwahubiri watu na Biblia, sisi tunahubiria watu na Qur'ani. Tumeleta Biblia kwa ajili ya mtu ambaye akisema amini Qur'ani tunamtolea. Kwa mfano kaka aliyekuja hapa sijatoa andiko hata moja kwa Biblia, kwa sababu maswali ameuliza nimemjibu yote kwa Qur'ani. Anipata vizuri? Sasa wewe ukija hapa ukaleta ubishi wako ukasema unataka Biblia, ili usiseme tukupe nafasi atuendee nyumbani, tunaitoa hapa.
Tunakupatia tu
Kwa nini sisi tunatumia Qur'an? Kwa sababu Qur'an nasemaje? 17:9 Qur'an,
hapo, inatosha.
17:9 Qur'an,
17 aya ya 9 inasema,
17:9 Qur'an. Sikiza vitu namna vinavyokuja.
hakika hii Qur'ani, angalia hapa, hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa,
Hakika hii Qur'ani yaani Qur'ani ndio inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
na inawapa habari njema Waislamu wafanyao vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo makubwa kabisa.
Sikiza tena, inatupa habari njema Waislamu wanaofanya vitendo vizuri kuwa watapata malipo makubwa mno kwa Mola wao. Yaani Qur'ani ndio inaongoza katika njia iliyonyooka, na ndio unaona ukija hapa ukiuliza swali, mimi nakimbilia kwa Qur'ani, lakini sasa wewe ukiinsist uniambie nisomee kwa Biblia, ndio nitaingia kwa hizo kitabu chako. Lakini wewe ukiuliza swali mimi na base katika Qur'an, na ndio utaratibu wangu. Lakini ukisema nataka nione kwa Biblia, sasa nazama nayo huko huko kwa Biblia.
Na kwa Biblia hakuna mahali imetaja Mungu ndiye alipeana Biblia.
Sijaiona mahali imetaja Mungu alipeana Biblia.
Alipeana Biblia na alimpatia mtume gani?
Hiyo sijaona. Hiyo sijaiona, wala hakuna mchungaji yoyote aliyehubiri akasema Biblia ni kitabu alichopeana Mungu. Sijamuona huyo mchungaji. Sina habari. Kama wako hapa wachungaji wanaweza jitokea wakasema ni kweli Biblia imepeanwa na Mungu na ilipewa nabii anaitwa Kamau ama anaitwa Njoroge ama anaitwa nani.
Lakini tungeambiwa amepewa nabii gani? Nabii fulani.
Sasa Wakristo unajua wanahubiriwa nayo.
Kuhubiriwa watahubiriwa nayo, hatuna tatizo. Wao wakihubiriwa nayo, lakini wao hawajaangalia msingi wa kile kitu kimetoka wapi. Sisi tunahubiri na Qur'an, tunajua imepatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii Qur'an imetoka wapi tunajua. Qur'an 26:190. Yaani kila kitu Qur'an inatueleza. Yaani iko wazi tena inateremka bila wasiwasi.
26 190.
26:190. Sikiza habari. Yaani Qur'ani haina chenga chenga, hapana. Vitu vyote inateremsha vizuri. Sikiza habari.
190.
190.
Hakika katika hayo mna mazingatio, lakini wengi katika wao hawakuwa wenye kuamini.
Naam.
Na kwa yakini Mola wako ndio mwenye nguvu mwenye rehema.
Naam.
Na bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Hii Qur'ani yaani hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote. Ukisikia Mola maana yake ndo Mwenyezi Mungu. Ndo tulia tulia.
Ameteremsha hayo
Yeye Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuteremsha hii Qur'ani.
Sasa sisi hatuna ati kwa kwenda kando kando, lakini upate andiko Biblia ni Mungu ameteremsha. Leo sihubiri hapa. Yaani ipatikane tu Biblia Mungu kateremsha, sihubiri hapa. Wala sijaiona.
Na akiteremsha amepatia nani? Hiyo ndio swali.
Nani wali
Qur'ani inasemaje? 2:79. Qur'ani inatueleza kila kitu. Kuna baadhi ya watu waliojiandikia vitabu kwa mikono yao kisha wakadanganyana vimetoka kwa Mungu. Yaani Qur'ani inatuambia, na ndio unaona hatuna wasiwasi kuipata Biblia hapa. Maana tunajua Mungu kasa tuweza. Kuna binadamu waliokaa chini wakajiandikia vitabu kisha wakadai vimetoka kwa Mungu, na ukiwaitisha ushahidi hawawezi wakakutolea ng'o, hawezi pata. 2:79 Qur'an. 2:79 Qur'an. Sikiza vizuri.
Basi adhabu kali itawadhibutikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
Basi adhabu kali wanaoandika vitabu kwa mkono wao, akakaa chini akaandika kitabu kaka kwa mkono wake,
Imetoka kwa Mungu. Kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha wakasema hiki kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, na wao ndio wamekiandika kwa mikono yao. Malizia.
Wanaosema huo ni uongo.
Wanasema uongo kwa sababu wamekaa chini wakaandika kitabu kaka kaka kaka, kisha wakakudanganya hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na walioandika kitabu kwa mikono yao, sasa tunajua ni nani na tunawajua wako wapi na waliandika gani,
Malizia haya kwanza.
kina nani?
akina nani.
Malizia haya.
Nakupa saa hii
Ili wachukue dhamani ndogo ya kiulimwengu.
ili wapate pesa kidogo ya kiulimwengu.
Basi ole wao kwa yale walioandika kwa mikono yao,
Ole wao kwa yale walioandika kwa mikono yao,
wakasingizia kwa ya Mungu.
wakasingizia kuwa yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na ole wao, na ole wao kwa yale wanayoyachuma.
Na ole wao kwa yale wanaoyachuma. Wameandika wakasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Hao walioandika vitabu kwa mikono yao, tena wao wenyewe wameandika. Luka 1:1 wapo.
Angalia.
Sasa ndio narudi kwa hiyo kitabu chako sasa.
Hapo hapo kitabu chako.
Ukawapata walioandika tena kwa mikono yao, tena wanasema wameandika wao wenyewe.
Luka 1:1 inasema hivi: kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu,
Safiri. Teremka, teremka.
kwa kuwa watu wengi wametia mikono kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama vile walivyotuhadithia waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Tokea mwanzo.
Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia tafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Ala, kumbe mmoja aliandika anaitwa Luka, tena anasema nimekuandikia kwa utaratibu.
Luka
Akaandika kwa mikono yake, tena akadai inatoka kwa Mungu. Ndio tunaambiwa haya tunawajua.
1 Filemoni.
1:19 kitabu cha Filemoni.
Hiyo acha
Ni wengi waliandika kwa mikono yao, na ndio unaona Qur'ani sasa tuonya, inatuambia wapo.
Sio watumwa wa Mungu
Ai, wapi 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 Luka alitumwa na Mungu?
wewe.
Ikipatikana leo Luka ni mtume wa Mungu, sihubiri hapa. Luka hajai kuwa mtume wa Mungu tena. Luka alikuwa ni mpagani wa Antiokia, nitakuonyesha.
Alikuwa mganga. Alikuwa mganga bana.
He.
Dawa mda.
He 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 he. Sikiza habari, Filemoni 1:19.
Wala Filemoni 1:19. Acha napata kitabu ndogo Filemoni.
Unajua hapa tunaweka para uwanja, yaani tunakuwekea kila kitu wazi, na ndio unaona wachungaji wengi hawafiki.
1. Filemoni.
Maanake anajua akifika hapa, hapa sio kama kanisani. Kanisani akihubiri anaweka tu kitabu hapa, anakupa mambo ya kichwa.
Mbona imepotea hiyo Filemoni?
Hapa hakunanga mambo ya kichwa. Hapa unaulizwa hiyo ushahidi umeutoa wapi? Hebu tupe.
Oh, Tito Filemoni, sawa.
Filemoni 1:19.
1:19 mambo ya Filemoni.
Yaani mambo yako wazi, hamna mambo ya kwenda kona kona. Filemoni 1:19. Wanaoandika vitabu kwa mikono yao ndio hawa.
Angalia sasa. 1:19 inasema, mimi
Mimi Paulo.
Paulo nimeandika kwa mkono yangu mwenyewe,
Sikiza, na tuliambiwa kuna watu wanaandika vitabu kwa mikono yao wenyewe.
wenyewe
Na huyu Paulo anasema ameandika kwa mkono wake mwenyewe.
mwenyewe.
Malizia.
mimi nitalipa.
Anajua kuna malipo ataenda kuulizwa.
Kuna malipo ataulizwa na Mungu.
Na ndio anasema mimi nikiulizwa nitalipa kwa sababu nimeandika kwa mikono yangu mwenyewe.
Umeelewa?
Sasa walioandika ndio hao wakakuletea hichi kitabu kisha wakakudanganya kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu anasema ole wao wenye kuandika kitabu kwa mikono yao kisha wakadai hicho kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Wanazungumza uongo na Mungu atawaadhibu ili wapate thamana ndogo ya kidunia, yaani wapate miela miela midogo ya kidunia ambayo ni ya muda mchache.
Ya kidunia. Hela
Sasa Paulo anasema nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, na Mungu kasaa tuonya kuna hao ambao wanaandika hawa. Na Yesu pia alikuwa ameonya ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa sababu anajua hao waandishi ndio wana corrupt kila kitu ya Mungu.
waandishi na Mafarisayo
Wanaweka vitu wanakuambia hizi ni za Mungu, wanakuwekea hii, wanakuwekea hii, namna wanavyotaka. Kwa mfano, wewe saa hii tuko mwezi wa 11, si ndio? Katika kalenda ya Gregorian calendar, si ndio? Tuko mwezi wa 11. Tuko 2024 ama 2024. Unajua nasema hivyo kwa sababu Ethiopia wako 2018.
2018 wako nyuma kalenda yao
Ethiopia wako na kalenda yao, ama kama huna habari enda ufanye research. Ethiopia wako 2018, bado hawajafika 2020. Hapa jirani Ethiopia wako 2018. Sasa tukimaliza hii mwezi tunaingia hii mwezi ingine wanaita
Ya Christmas.
mwezi ya Christmas. Christmas ni nini?
ni nini?
Hiyo sikukuu ya Wakristo.
Sikukuu ya Wakristo. Wanasherehekea kuhusu nini?
Na zile siku Yesu alizaliwa.
Wanasema Yesu amezaliwa Krismasi tarehe 12, tarehe 25 usiku.
Sijajua kama ni usiku.
Kwani si mnasherekeanga usiku ati katoto kamezaliwa?
Mbona mnasherehekea mchana?
Yes?
Ala, huyu ni Mkristo wa kweli kweli?
Mnasherehekea saa 6 usiku.
Siku zinaanza usiku saa 6.
Oh.
Siku haianzi usiku saa 6, hiyo ni urongo.
Inaanza saa 12.
Ai.
Siku inaanza saa 12 wakati jua limezama. Kukawa asubuhi, kukawa jioni, siku ile ya kwanza. Jua likichomoza ndio siku inaanza, mpaka jua likitua nini, siku inaanza jioni. Saa 12 jua likiingia hivyo, hiyo ni siku inaanza hapo mpaka kesho saa 12, hiyo siku inaondoka. Unanipata vizuri eh? Siku inaanza jioni na inaisha jioni.
Si tunaamini inaanza saa 6.
Ati inaanza saa 6 ya usiku. Hiyo ni story ambayo haiko kabisa. Hiyo hakuna kabisa hiyo. Na ndio unaona hata hawa jamaa zenu wanajiita wa Sabato, ikiingia Ijumaa jioni kabisa wanasemanga Sabato imeanza, kwa sababu wanajua siku inaanza jioni. Sawa? Sasa Krismasi sio kuzaliwa kwa Yesu, ni urongo. Yesu hajazaliwa Krismasi.
52.
Lakini si alizaliwa na nani? Mary.
Kuzaliwa alizaliwa, lakini hajazaliwa Krismasi. There is no any recording ati Yesu alizaliwa Krismasi tarehe 12, hakuna. Kwa kitabu yoyote duniani hakuna. Kile kilichofanyika Krismasi ni mwizi aliachiliwa gerezani. Nyinyi Wakristo mkawa mnamsherekea ule mwizi, mkadanganywa ni Yesu.
Hiyo ni birthday.
Sasa hiyo birthday ya mwisho ndio mnafanya kwa sababu ya Yesu, sio hiyo. Sikiza 52:31 kitabu cha Yeremia.
Angalia hapa. 52 kitabu cha Yeremia 31 ndio hii.
31 Yeremia. Krismasi haiko. Wewe unakula tu kuku bure, afadhali ukule hiyo kuku leo, sio ushinde
Bure na
Mimi hamsherehekei hiyo siku.
ukigojea Krismasi. Hatusherekei kwa sababu haiko.
haiko.
Haiko kabisa. Sikiza habari.
Hata ikawa katika mwaka wa 37,
Kitabu cha Yeremia 52:31. Teremka.
hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi,
Katika mwezi wa 12 ndio Disemba, tarehe ya 25 ya mwezi, 25th December. Sikiza kilichotokea.
Evili Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Akamtoa gerezani. Ukiteremka na aya, watu wake walisherekea kwa sababu ameachiliwa gerezani.
Sasa wewe nani wako aliachiliwa gerezani
Na nyinyi wa Kristo mkachukulia mkaanza kusherekea mwizi kutolewa gerezani, mkajidanganya ni Yesu kuzaliwa, wakati hakuna recording Yesu alizaliwa Disemba. Hakuna. Hakuna mchungaji yoyote ama archbishop akileta hapa tutaamini, hakuna kitu kama hiyo.
Walifanya tu kuweka hiyo siku.
Sio kufanya kuweka usiku wameweka kwa sababu ni mwizi anasherekewa, wewe ukadanganywa ni Yesu kuzaliwa na ukadandia.
na ukadandia?
Ni kama Jamhuri Day ama ile tunaita Mashujaa Day, tunakumbuka 6 Kapenguria walioachiliwa. Sasa ukipata Mganda ako huko Uganda ati anasherekea 6 Kapenguria, tutaona kichwa yake iendi vizuri, kwa Kwa sababu hao sisi tunawasherekea ni hero wa hapa Kenya, tunajua walileta freedom hapa Kenya.
Anasherehekea na Mtanzania, haifanyi kazi.
Lakini sasa mtu yuko Uganda anawasherekea hawa. Sasa wewe unasherekea mwizi aliachiliwa huko. Kwa sababu kama ni ukweli, Biblia inasemaje? 1:26 kitabu cha Luka.
Mambo ni ya Luka 1:26 inasema, moja ndio hii, Luka mtakatifu 26 ndio hii. Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita, hebu sikia hiyo vizuri, eh? Ilikuwa ni mwezi wa sita. Za habari.
Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Kwa mwanamwali.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Bwana naye
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
akawaza, asante.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa nini? Tazama,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
recording ambayo imerekodiwa katika Biblia ni hiyo, kuwa mwezi wa sita ndio malaika alikuja kuambia Mariamu atapata nini?
Mimba
Mtoto.
Mimba. Sasa kwa mfano Mariamu amepata hiyo mimba mwezi wa sita au apate mwezi wa saba, one of those, kwa sababu ripoti imekuja hapo.
atajifungua tena
Akipata mwezi wa sita, mimba inakaa kwa mwanamke miezi 9.
9.
Sita ukiongeza miezi 9 atazaa mwezi gani?
Watatu.
Almost mwezi wa tatu. Sasa wewe unasherehekea Disemba nini?
mwezi wa tatu Desemba, na si usherekee mwezi wa tatu
Yaani wewe unasherehekea mwizi kuachiliwa gerezani. Poleni lakini. Na ndio unaona katika Krismasi, nikufichulie siri nyingine, kuna mtu anavaanga mavitu hivi anaitangwa
Father Christmas.
Father Christmas.
Father Christmas. Huyu Father Christmas ni nani? Na Yesu mnasema hakuwa na baba.
Papa ni Mungu.
So huyo Father Christmas ni Mungu?
Wa kuwekelewa tu.
Kwa nini wanaleta Father Christmas? Hawajalete Mother Christmas.
Mama wamelacha wapi? Mama alienda wapi?
Sasa nyinyi Wakristo kuna mambo mengi mnaingizwa katika kuabudu ibilisi bila kujua. Kwa sababu wewe unaletewa Yesu amezaliwa 25 December wakati there is no any record kama hiyo. Kisha unaletewa mtu anaitwa Father Christmas. Alafu siku kubwa ambao watu wanafanya maasia makubwa ni Christmas.
Ai, Christmas.
Hata saa hii polisi wasanza kukaa chemba. Hakuna gari kuspeed, hakuna nini, kwa sababu hata hizi accident nyingi wanasema zinaokaa katika hii msimu ya hii Disemba, kwa sababu ndio watu wanakunywa pombe nyingi, ndio watu wanafanya mambo machafu. Yaani wewe hatunaenda kusherekea kuzaliwa kwa Yesu, lakini ndio machafu mengi mno. Sasa hii wakati ndio ibilisi huwa anafurahia, kwa sababu ndio sikukuu yake, mambo yake yanafanyika. Anakudanganya ni kuzaliwa kwa Yesu wakati hakuna any recording katika kitabu chochote. Wanafunzi wa Yesu 12 walikuwa wanampenda Yesu au walikuwa wanamchukia?
Kwa nampenda.
Andiko gani moja wanafunzi wa Yesu wamewahi sherekea kuzaliwa kwa Yesu Krismasi?
Ni ile tu nini walikunywa ni pamoja.
Sijauliza ile kunywa pamoja, wapi walisherekea kuzaliwa kwa Yesu? Iko
Hapana, hiyo sijajua.
Yesu maisha yake tangu azaliwe mpaka anyanyuliwe, kuna siku moja ashaisherekea kuzaliwa kwake? Paulo alipokuja, na mnamwamini Paulo sana. Paulo alipokuja, atakuja tu, atakuja tu, asiwe na wasiwasi. Nafasi nakupa, usiwe na wasiwasi. Paulo alipokuja, na nyinyi mnamwamini sana Paulo, kuna siku hata moja Paulo alisherekea kuzaliwa kwa Yesu?
Sijui.
Na nyinyi mlijifunza kwa nani kuzaliwa kwa Yesu kusherekea?
Bwana Biblia haijasema.
Ni Biblia inasema.
Na Biblia haijasema. Wapi Biblia inasema msherekee kuzaliwa kwa Yesu?
Sikumbuki ni kitabu gani.
Unaona sasa, pole lakini umepigishwa njia ambayo ni giza, yaani unaenda bila kuona mbele.
Ai, mtihani.
Pole lakini, pole.
Pole sana.
Kwa nini?
Yaani unapitia giza tu.
Kwa sababu wanafunzi wa Yesu hawajaifanya kitu kama hiyo, Yesu hajaifanya kitu kama hiyo, hakuna mtu aliyerekodiwa katika Biblia asaifanya kitu kama hiyo. Hiyo ni kitu ambayo hakuna na haina faida katika maisha yako, ni hasara. Ni hasara tu.
Umeelewa?
Kama uko na kuku, chinja leo, kula leo.
Chinja leo usiku ukule hiyo kuku yako.
Kula kuku yako leo na chapati zako kula leo tu.
Ni yako na mali yako. Eh bana.
Wacha mambo ati ya kugojea Krismasi, kitu ambao hakuna.
Hata uji kama utafika Krismasi.
Sawa, karibu sana katika Uislamu.
Haya, nani ana swali?
Wapi mwenye swali?
Huyo wako wawili.
Wako watatu eh?
Wako wengi eh?
Ai. Na ndio nimeharakisha ndio wapate nafasi.
Ah, mzaya anasimama kila siku.
Nakuita nani?
Dennis,
Dennis. Mimi ananiita Salim, Muislamu. Hivi wewe Dennis dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Weka swali katika meza tulisikie.
Nilikuwa nauliza, tuseme nikifanya dhambi Hebu nisomee nini? Nisomee Exodus chapter 34.
Eh?
Exodus 34 kutoka chapter
Wewe angalia vizuri. 24/7 ama 34/7?
34:7
7. 34. Pole pole taratibu, mambo ya Mungu yatakangi haraka. Haya.
34:7 inasema, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Niendelee.
hapo. Na nisomee Deuteronomy 24:16.
24:16. Kumbukumbu. Na usiende waingo, naona umeandika karatasi kubwa na unataka umalizane nayo leo.
24:16. Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Hapo. Sasa nikifanya dhambi ni mimi nitahukumiwa ama ni babu yangu?
Sisi katika mafunzo yetu ya Uislamu, kila mtu ataulizwa kwa yale aliyoyachuma. Hauwezi kwenda kubebezwa mzigo wa baba yako. Kila mtu ataulizwa kwa yale aliyoyachuma. Na katika Uislamu tunaambiwa kila binadamu amefungiliwa kitabu chake kwa shingo. Chochote anachokifanya kinaandikwa pale. Akitubu yanaondolewa. Akitubu namna Mwenyezi Mungu anavyotaka mtu atubu, anaondolewa. Unanielewa?
Na sasa kuna dhambi ndogo na kubwa.
Dhambi ndogo ziko na dhambi kubwa ziko. Dhambi haitoshani. Dhambi haitoshani. Wale wanaosema dhambi inatoshana, dhambi haitoshani. Kwa sababu kulingana na wewe.
Si dhambi ni dhambi.
Kwa sababu saa hii mimi nikikupiga kofi pia nimefanya dhambi, ni makosa. Lakini mimi nikizini, dhambi ya zinaa ni kubwa kuliko hiyo, kwa sababu dhambi ya zinaa hukumu yake ni kuuawa, au kama hujaoa upigwe viboko 100 tena kwa uwanja. Unanipata vizuri? So dhambi zina hukumu zake tofauti pia, na dhambi kubwa ni dhambi ya shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kuna dhambi ndogo ndogo hata unafanya hujui, labda wewe umemkasirikia mtu nini hujui na nini, hizo ni dhambi ziko, lakini kuna dhambi ambayo ni kubwa mno, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu kingine, ukasema Mungu ni wawili au watatu, ni dhambi kubwa mno mpaka uachane. Zinaa pia ni katika miongoni mwa madhambi makubwa. Kuua watu ni dhambi kubwa, kwa sababu ukiua inafaa na wewe uuawe, ni dhambi kubwa. Na ndio unaona Kenya pia wanajua dhambi ni tofauti. Wewe ukiiba kuku utaenda ufungwe labda miaka 2 miaka 3, lakini wewe ukiua mtu unafungwa na mada kesi, unafungwa maisha, unapelekwa Kamiti.
Sasa nikiua mtu Mungu atanihukumu.
Lazima uhukumiwe na Mungu, kwa sababu Mungu amesema dhambi zote kuna hukumu zake, na hukumu ambayo Mwenyezi Mungu aliweka, atakayemuua mtu na yeye anapaswa kuuawa.
Kwa
Ndio msije mkawaua watu.
hivyo askari akiua mtu Mungu atamsamehe ama atamhukumu?
Asante sana. Katika kuua pia imepanuka katika hukumu zake. Kuna kuua katika protection yako mwenyewe. Kwa mfano, wewe saa hii ukipatwa na waizi wakataka kukuua, wewe ukapigana nao ukamuua mwizi, ukapelekwa kwa mahakama, mahakama itakuachilia kwa sababu ulifanya kitu inaitwa self defense. Sasa hiyo kuua kwako ni tofauti na ile umeua kwa kukusudia. Mbona hukumu ya Mungu iko wazi kwa kila kitu?
Yaani
Yaani ya nchi ikae namna hiyo ya Mungu. Askari naye anaruhusiwa kutumia bunduki yake akiona maisha yake iko hatarini, lakini askari haruhusiwi achukue tu bunduki auwe mtu. Hata askari wanafungwa maisha hii Kenya.
Holela, holela.
Ndio unasikianga extra judiciary.
kwa hivyo tuseme askari ameona mwizi pale na amemuua. Sasa hiyo ni dhambi kwa Mungu.
Hakuna sheria katika Kenya inasema uue mwizi. Sheria katika Kenya anaambiwa, sikiza, unajua sasa umetoka katika vitabu umekuja kwa sheria ya Kenya, na mimi sio lawyer. Naona nisiwe kama wale lawyer nini, lakini unaambiwa katika sheria ya Kenya polisi akipata mwizi anamshika, anampeleka kwa mahakama. Hiyo ndio kazi ya askari. Lakini akiona maisha yake yako hatarini ya huyu polisi, yule mwizi ako na bunduki, anamhatarishia maisha yake, naye anaruhusiwa kujitetea kulingana na sheria ya Kenya.
Sio kama unaelewa?
Nimeelewa.
Sasa turudi kwa Biblia, wachana na Kenya sasa. Maanake sisi sio lawyer. Ukitaka lawyer itabidi uende kule kwa maloya.
Tukizungumzia sana kuhusu nchi sisi hatuna
Turudi kwa Biblia. Tusiende kwa nchi hiyo, mambo ya nchi iko na nini yao, katiba iko. Sasa wewe ukitaka utasomea law katika nchi ya, turudi kwa Biblia. Kwa Biblia pia hakuna kubeba dhambi za mtu. Kila mtu na dhambi zake. Wewe utaulizwa dhambi yako. Sasa hii wewe uko hapa, mtoto wako awe anazini, wewe hauwezi atiambiwa wewe ndio umezini. Hapana, kila mtu ataulizwa kwa dhambi yake mwenyewe. Na ndio unaona wewe unamchukua mtoto unamfunza, unamwambia zinaa inakatazwa. Sasa akienda kufanya kivyake, yeye ndio ataulizwa.
Oh, sawa.
Lakini unafaa utubu dhambi, na unatubu kwa nani? 66:8 Qur'an. Unatubu kwa Mungu.
Tulia, tulia, tulia kwanza.
Wewe tulia kwanza, ama upate maziwa kwanza. Sikiza.
Tunamaliza dozi hapa tu kidogo kidogo.
Tamaliza dosi utakuja kwa 66:8 Qur'an.
66.
8 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini.
Enyi mliamini. Sasa sikiza Qur'an namna inavyosema. Kidogo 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 tu. Hebu kidogo huyu atu.
Inasema enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
Enyi mlioamini. Sikiza, tunaambiwa tutubu kwa Mwenyezi Mungu, tena tauba iliyo ya kweli. Maanake ukitubu unaachana na yale midhambi ulikuwa ukifanya. So karibu katika Uislamu ndio dini, unaambiwa utubu kwa Mungu.
Naonanga tuseme kama ni Catholic. Wanaenda pale kwa kasisi, wanapiga magoti hapo, wanaambia ule father ile madhambi wamefanya, ndio sasa ule father awaambie waombe hii maombi na hii na hii na hii.
Sasa kitu ya kwanza, hiyo ni makosa. Kwa sababu hufai kwenda ukitangaza dhambi zako. Tena ukitangaza dhambi zako bado inaendelea, hukumu yake inakuwa iko juu zaidi. Hivi wewe umezini, umeenda ukazini na mtu huko, alafu sasa unakuja kutangazia tena father ati nilizini. Unaona? Hufai. Sasa ile ni makosa wale wanafanya. Wao hawajui, wako katika upotovu, hawajui. Wanafaa kumlilia Mungu, sio kumlilia father. Bara vizuri eh? Sasa wao wana makosa. Sasa wewe unaonaje naye father akifanya makosa ataambia nani? Kwa sababu yeye sio mkamilifu. Yeye sio maasum. Yeye sio malaika ati ni maasumu ati hawezi fanya dhambi. Yeye ni binadamu kama sisi, anateleza. Sasa hata ni makosa kuambia binadamu mwenzako makosa yako, mlilie Mwenyezi Mungu akusamehe. Umefanya jambo kwa siri, usije ukaitangaza hadharani kwa watu, ni makosa, tumekatazwa katika Uislamu. Allah amekustiri na wewe unakuja kujianika mbele ya watu, makosa. Mtubie Mwenyezi Mungu na uachane na ile dhambi. Unapata vizuri eh? Sio karibu katika Uislamu. Uislamu hakuna kwenda kuambia mashehe madhambi yako. Wewe unamwambia Mungu.
Sawa.
Karibu katika Uislamu eh? Asante sana. Nafasi iko. Ya kusilimu. Naona kama maswali yake yamesha. Karibu Kidume. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Naitwa Oscar.
Oscar. Jina kubwa sana Oscar.
Mimi nimekuja tu kujifunza, nataka kuuliza swali.
Umekuja kujifunza na umefanya vizuri. Unataka kuuliza swali, wekelea swali katika meza tulisikie.
Ningeomba unifafanulie uamini wa Sunni na Shia.
Uamini wa Sunni na Washia, hiyo sijaipata katika kitabu ya Qur'ani, sijapata hiyo, labda ni mambo ya kuzua.
Ndio.
Sasa mambo ya kuzua nitakufafanuliaje na iko katika Qur'ani? Sijaona mahali inasema uwe msuni uwe mshia katika Qur'ani, sijapata. Sisi tumeambiwa 302 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlio 103.
102. 103.
Nashikamana tuanze mbili.
102, 102.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
Enyi mliamini. Kitu sisi tumeambiwa ni tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili. Sijaona mahali tunaambiwa msikufe isipokuwa muwe Shia, muwe sijui nini, tujaambiwa. Tunaambiwa msikufe isipokuwa nyinyi ni Waislamu kamili.
Na swali nyingine.
Leta hiyo ingine. Ngoja kabla hiyo ingine, Qur'ani 2:138. Sisi tunaambiwa tu Waislamu bana. Waislamu manake kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Wewe acha kujiweka katika firika firika hivi utapotea. Wewe kaa katika ile njia Mwenyezi Mungu anakuamrisha. Qur'ani 2:138.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Uislamu
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
kwanza, huu Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Allah, Mungu anatuambia sisi na sisi tukue nani?
Waislamu.
Ndio hiyo. Sasa wewe kuwa Muislamu. Mimi sikwambii ukuwe sijui nini. Unajua vitu viko katika vitabu, yaani yako wazi.
Mambo yako wazi.
Tena Mungu alituita nani? Mungu hajatuita sijui Shia sijui nani. Qur'ani 22:78. Hai, mbona vitu viko wazi kaka? Sikiza habari. 22:78 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Mungu anatuita nani?
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Aha.
Yeye amekuchagueni muwe umo ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante. Asante.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Aha.
Yeye Mwenyezi Mungu
Yeye Mwenyezi Mungu.
alikuiteni Waislamu katika vitabu vya zamani huko.
Mungu alituita nani?
Waislamu.
Rudia. Yeye Mwenyezi Mungu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu.
Kumbe Mungu alituita Waislamu.
Waislamu.
Na wewe kuwa Muislamu, achana na firika.
Karibu sana katika Uislamu.
Sawa, ni swali nyingine.
Aleta.
Ehe, na kufafanua kuhusu dini. Ni kweli kuwa dini ya Kiislamu ndio dini ya haki ama ni porojo?
Asante sana. Kufafanua kuhusu dini 30:30 sura Rum. Muonyeshe aone na macho yake. 30:30. Mbona vitu viko wazi tu. Yaani hakuna raha duniani kama kuwa Muislamu. Maanake kila kitu hoja ikiletwa imo katika vitabu. Sio fikira zako. Sikiza habari.
Raha duniani na kesho akhera. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Aha.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Teremka.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Aha.
Hiyo ndiyo dini ya iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Naona sasa kama huko unajua, sasa usajua leo.
Sawa, ni dini ya haki, si ndio?
Ndio umejua leo.
Mbona basi nawatenga Wakristo?
Kwa nini Uislamu inawatenga Wakristo? Swali ameuliza nzuri sana. Na sijaona Waislamu wanaowatenga Wakristo. Wakristo hatuwatengi, ndio unaona tunawaita mpaka hapa Qur'ani 3:64 kwanza. Hatuwatengi Wakristo.
Tunawapenda sana.
Tunawapenda sana, ndio tunawaita ili wasipotee, wafuate njia iliyonyooka. Yaani ndio unaona sijaenda kwa Waislamu humo, nimekuja kwa Wakristo kuwaita. Sikiza 3:64.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara,
Aha. Manaswara ndio Wakristo hawa, tunaambiwa tuambieje?
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Kazi yetu ni kuwaita Wakristo waje katika neno ambalo liko sawa baina yetu sisi Waislamu na baina ya Wakristo. Neno gani ambalo liko sawa?
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
Kumbe neno ambalo iko sawa baina yetu na Wakristo ni tuabudu Mwenyezi Mungu peke yake, tusimwabudu yote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Alafu Wakristo hatuwezi watenga. Tunawatengaje? Qur'ani 5:82. Mbona tumetajiwa vizuri hawa Wakristo? Na ndio unaona nimekuita kwa sababu wewe Mkristo. Sasa kama ningekutenga au usingekuita. 5:82.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Hey. Asante. Hey. Aha. Unasikia wale wako karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni Wakristo. Kwa nini?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu, na kwa sababu hao Wakristo hawatakabari,
Hey. Aha. Aha. Yaani hawana kiburi.
wakijua haki huifuata.
Yaani Mkristo akijua ukweli anafuata. Na ndio unaona hapa Wakristo wengi wanasilimu Mungu, wanakuwa Waislamu.
Kwa sababu tunawapenda.
Sasa hatuwatengi, tunawapenda, ndio tunawaita. Maanake viumbe wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Kristo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ukatumwa kwa ajili ya walimwengu wote.
Sawa, na Mkristo anaruhusiwa kuhubiri kwenye msikiti ama kufunza dini kwenye msikiti?
Sasa Mkristo ili afunze dini katika msikiti, hata Muislamu ili ndio afunze dini katika msikiti, lazima asome kwanza Qur'ani ndio ajue chenye anafunza. Sasa wewe Mkristo ukitaka kuja kufunza, kwanza uje uingie madarasa usome, alafu utapewa nafasi. Mbona nafasi iko?
Usikonde.
Usikonde bana. Lakini huwezi funza mambo ambayo ya kichwa tu. Lazima ufunze ulioyasoma. Sasa lazima tukupeleke madarasa.
Ukimaliza basi wewe kuja funza. Bwana, nafasi iko. Wewe unataka kuja kufunza?
Karibu sana bwana.
Karibu sana, nafasi iko bana. Bwana, nafasi iko tu.
Na mbona Muislamu asije kufunza kanisani?
Baraka sisi hatujapewa ruksa bana, hatujapewa nafasi. Mimi nikipewa nafasi naenda kanisani na wafunza nawaambia kuweni Waislamu, Uislamu ndio dini yenu.
Hebu patie sisi nafasi siku moja.
Najua wachungaji wengi wanaogopa kutupa nafasi kanisani kwa sababu wanajua tutamwaga unga.
Yaani hata tunaendaga.
Sio kitu ingine. Wanaona tukiingia pale tutamwaga unga. Maana wale Wakristo tukitoka pale watatufuata tuende msikitini. Sasa wanaona hapa wakiingia Waislamu watamwaga unga.
Posho itakosa.
Posho litaisha. Pili, unajua kanisa nyingi ni za watu individual. Kanisa nyingi sio ya Mungu ati sio kama msikiti, hakuna mtu amemiliki msikiti ati ni msikiti yangu na bibi yangu, hakuna. Lakini kanisa ni watu wamemiliki, na ndio unaona mtu anaweka picha yake na ya bibi yake, na hivi karibuni wataongeza ya watoto wako.
Mali za urithi.
Ala, kwani watu wanacheka? Wewe unaonangi mtu ameweka picha yake na bibi yake, tena bibi anawekwa hapa amesmile, naye bwana ako hapa nyuma, kwa sababu ni mali yao.
Ya urithi alafu
Sawa tu.
Na ndio ukienda kule ujaribu kuletaleta nyefu nyefu, wanakuambia shika njia uende. Ndio hiyo. Wewe ukusikia mwingine alisema mimi ni komanda naweza funga hizi vioski kwa sababu yeye ndio kafungua. Unaona, lakini nyumba ya Mungu huwezi funga kwa sababu sio wewe umefungua msikiti ukijenga. Hata mwenye amejenga labda hata aswali hapo, yeye anaswali kwingine. Yeye tu ni sponsor, alikuja akasema, akatoa pesa ikajengwa msikiti, inapatiwa community. Community wale wako pale ndio wanalan. Wale community ndio wanasema wewe ndio umesoma kutuliko, wewe ndio utakuwa imamu na tuongoza katika sala. Ile community iko pale. Lakini sio mtu akuje ati anaweka picha yake pale na bibi yake pale. Alafu wewe ukimuona ati unamuita papa. Unamuita papa kwani wewe una papa yako kwa nyumba ama uko nyumbani kwenu? Hai! Nyinyi nanyi mnageuza vitu.
Sawa, niulize swali.
Leta.
Mbona ni sharti kuwa lazima ukiwa Muislamu lazima utafute siku moja kwa mwaka uende safari ya kwenda Meka?
Asante, kwa sababu ni katika nguzo za Uislamu. Kwenda Maka kuhiji ni katika nguzo ya Uislamu na ni nguzo ya tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala, ya tatu ni zaka, unatoa zaka, ya nne ni nguzo ya kufunga saumu. Ndio tunafunga katika mwezi wa Ramadhani, lakini sisi tunafunga saumu. Alafu ya tano ni kwenda kuhiji Maka. Hizo ni nguzo tano.
Mbona Maka?
Kwa sababu pale kuna habari kubwa sana mahali alipopaweka Ibrahimu na nini, na Mungu anasemaje? Qur'ani 3:96. Alafu nipe hiyo ya kizungu Qur'ani, eh? Muonyeze hizo nguzo tano. Sasa tutoange kwa kichwa, kila kitu kiko katika nini? Katika vitabu.
Na nani aliandika hii kitabu?
Ya, mwenye aliandika kitabu. Sasa nianze na gani?
Ni gani tuanze?
Mwenye aliandika ama unataka gani?
Nataka uanze chanzo cha Qur'an na mwenye habari kuileta habari hiyo.
Nani aliandika? Mwenye kuleta habari ya Qur'ani 92:97 Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Ama nisomee 26 191. Tumsomee mwenye kuleta, ndio anataka tuanze hapo.
ngapi mwalimu?
26 191.
91.
Anataka nani mwenye kuileta hii Qur'an? Mbona vitu tu ukiuliza vimo? Sikiza habari.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na kwa yakini Mola wako ndiye mwenye nguvu mwenye rehema.
Na kwa yakini tena Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu na mwenye rehema. Teremka na bila wasiwasi.
Na bila shaka hii Qur'ani
Hii Qur'ani ambayo unauliza habari zake
ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu ambaye ndio Mola wa ulimwengu wote. Malizia.
Ameteremsha haya muhuishe sheria mwaminifu Jibril
Yaani aliyokuja sasa nayo akapewa idhini na Mungu ailete, anaitwa muhuisha sheria, yani Jibril malaika. Malizia.
juu ya moyo wako
Basi.
Sawa.
Imetoka kwa Mungu ndio mwenye kuileta, akampa mjumbe wake ambaye anaitwa malaika Jibril, akaleta kwa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi
Manake Jibril ndio anatokea manabii anawaletea ujumbe, na Jibril anatumwa na Mwenyezi Mungu, anaitwa malaika Gabrieli, nyinyi ndio mnamuita hivyo. Jina lake original malaika Jibril, ndio anatumangwa kwa manabii wote kuwaletea ujumbe.
ndio anatomoka kwa manabii wote.
Tena anachana bingu saba ni kama kufumba na kufumbua, anafika.
Allah.
Unapenda unacheza na huyo kiumbe.
Ana mchezo.
Tena wewe ukimuona hivi kwa macho yako unazimia Jibril. Tena unaambiwa mabawa yake yani bawa moja linaguza mwisho wa dunia pande hii, bawa ya Jibril.
alayhi salam. Wewe unacheza na Jibril?
Sio habari ya mchezo bwana.
Sawa, nauliza.
Ni kama malakul maut. Malakul maut, malaika wa mauti, naye ni hatari mno. Ukiona mtu ako katika kitanda anakwambia ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ujue anaanza kumuona malakul maut, anamuona malaika wa mauti, naye anakuja akiwa ameharibu sura yake, akijua wewe ni mtu muovu, kwa sababu tunaambiwa anawang'oa roho waje wazuri tena kwa utulivu. Tena mauti inauma, mauti na uchungu. Mtu akikufa ndio unaona anajigaragaza kwa sababu ni uchungu. Kung'oa hiyo roho sio mchezo. Malaika kuna yule anatumwa kufanya hiyo kazi. Tena malaika ni viumbe walioumbwa ajabu ajabu, ukiwaona unazimia.
Sawa,
Na ndio unaona walipokuwa wakija kwa binadamu walikuwa wanabadilika, wanakuja kwa sura ya binadamu. Alipokuja kwa Mariam alikuja kwa sura ya binadamu. Alipokuwa akija kwa Daudi alayhi salam alikuwa akija kwa sura ya binadamu. Wewe unacheza na malaika?
Allahu.
Yaani Mungu ameumba viumbe wengine, wewe unacheza na Mungu.
Habari kubwa.
Sasa nimekueleza kuhusu nini nguzo ya Uislamu. Nilikuwa nataka nikuonyeshe. Huwa zimeandikwa katika vitabu, hatukuangi vitu ya kubahatisha. Nguzo ya Uislamu, nguzo tano zimewekwa katika vitabu. Ndio ukiona kila kitu katika Uislamu alhamdulillah zimenakiliwa, vimewekwa katika kila mahali. Nataka uione vizuri, sije ukasema labda hawa nao wameweka stori zao za jaba wakatueleza vitu ambao hamna.
Sije ukasema tumezua bwana.
Tumezua, manake unajua watu wengine nao hawachelewi.
Hawachelewi.
Watakwambia saa hii tu umezua. Believe in
Imani. Hiyo ni imani.
Hii ni kadar.
Ni kadha.
Aya zinanitoka, nini inanitoka hiyo?
Mbele.
Ndio hii. Msomee, si unaona inaanza hapa. Nguzo za Uislamu, kuamini nini, and whoever invoke all worship beside Allah. Inakuja wapi? Inakuja wapi? Ya kwanza. Inaanza hapa. Hakuna ati mambo ya kupiga kona. Nguzo tano ziko. Ya kwanza ni shahada. Na shahada yenyewe unasemaje?
To testify la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah.
Hiyo ndio ya kwanza, na ndio unaona imewekwa ya kwanza. Ya pili ndio hii. Hakuna mambo ati ya kupiga kona, hapana. Angalia, mimi nikikwambia nguzo yote ziko hapa. Ya pili ndio hii. Ni kuperform nini?
To perform iqamat as-salat.
Ni sala ya pili. Ya tatu ndio hii imewekwa, ni gani?
To pay zakat
Unalipa zaka na inalipwa mara moja mwaka.
kwa mwaka.
Ya nne ni gani?
To perform Hajj, pilgrimage to Makkah, na to observe saum fast during the month of Ramadan.
To observe. Basi ndio hizo. Ndio hizo tano nguzo ya Uislamu.
5
Hakuna ati mambo ya kupiga kona kona. Na tunaenda kuhiji kwa sababu 693 96 Qur'ani. Chap chap ndio aone vitu.
399.
Nyumba aliyoweka Mwenyezi Mungu ya kwanza ni hiyo iliyoko Maka. Sasa hapo ndio kuna baraka mingi, ndio tunaenda pale. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa juu kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote,
Na kwa yakini. Unasikia, kwa ajili ya walimwengu wote. Ndio unaona mimi Kikuyu natoka hapa, Mjaluo anatoka hapa, Mnyamwezi anatoka huko, Msukuma anatoka, kama kuna Mkabeji pia anatoka, kama kuna nini anatoka, tunaenda kule kuhiji.
Mchina mpaka huko.
sawa. Nauliza swali nyingine.
Leta.
Mbona katika mafunzo haya mnakuja nyinyi wanaume ndio wanawake wanakuja hapa pia kufunza?
Hebu rudia vizuri.
Mnavyokuja kufunza hivi, siwaoni wanawake wakishirikiana na nyinyi katika kueneza habari za Kiislamu.
Au asante sana. Wanawake tunashirikiana sana katika kuendeza habari za Kiislamu. Wanawake wanakuwa tunashirikiana sana, kwa sababu saa hii unaona vyenye tunazungumza hapa, nikirudi nyumbani nampata mke wangu kasaa nipigia chai vizuri na akasaweka ile tangawizi ili nisafishe koo, kwa sababu saa jua huyu kaongea sana, yani yeye ana kazi yake matayarisho yake.
Tangawizi na karafuu, alafu tena anaanza kukandwa.
Yani tunashirikiana mno.
Mbona
Yani sasa akiwa hapa, sasa mwanamke akiwa hapa, nani atanitengenezea hiyo? Lazima wanaume wanaenda mbele, wanawake wako nyuma wanawatengenezea, kwa sababu siwezi toka hapa tena niende nikapike. Unaona, napata tena amenipikia ugali hapo ya kisiagi na nini, pole pole. Unanipata vizuri eh? So wanafanya kazi.
lakini Wanawake kadhaa, sio mmoja, sio mmoja.
Na mafuta yako kando yaandaliwe.
Sasa wanawake hawakuji kuhubiri hapa kwa sababu wana kazi mingi huko, wanaangalia watoto, wanaangalia nini, na sisi wanatusukuma huku mbele, tunaenda kwa hatujatenga.
Hapo si umetenga.
Tumetenga namna gani wakati kazi ndio zinapangwa tofauti? Ni kama kazi ya wanajeshi zinapangwa tofauti. Kuna mwanajeshi kazi yake ni kuendesha lori, anawapelekea wale wengine maji na chakula na nini, nao wanaendelea kuendelea huko mbele. Wote ni wanajeshi, lakini wote katika kazi yao kuna mpangilio. Sasa wanawake mpangilio wao uko nyuma yetu, wanaume ndio viongozi wa wanawake. Sasa sisi ndio viongozi, ndio tunaenda mbele.
Hata vitani huwa unatangulizwa wanaume.
Hata vitani wanaume wanatangulia. Wewe unataka tuweke wanawake mbele katika vita?
Hatujasema hivyo, nimeuliza swali moja. Unajua umeongea mambo mengi lakini hujanijibu swali langu. Nimeuliza mbona wanawake hawako hapa? Hujajibu swali?
Nimekujibu hivi.
Hujajibu. Mwanamke sio lazima jikoni pale, anaweza fanya chochote, si ndio?
Kabisa.
Lakini mbona hayuko hapa pia ashuhudie habari hizi za Kiislamu?
Asante. Asante, nimekujibu hivi. Wanawake katika Uislamu, wanaume wakiwa hawana ruksa ya kuhubiri. Sawa? Wanaume wakiingia, wanawake wanakaa kando. Nanielewa vizuri. Wanawake wakiwa pamoja wote, kuwe kuna wanawake labda wa Kikristo wote wako pale na wanawake wa Kiislamu wako, wanawake wa Kiislamu watawahubiria, ruksa wanapatiwa.
Ruksa.
Lakini sio wanawake kuja kuwahubiria wanaume. Wanaume tunakuja tupo. Unaona? Sio tunaongoza. Unanielewa vizuri eh? Mimi najua kanisani kule wanawake wanapiga injili ama sivyo? Bwana asifiwe, nimeokoka tarehe 25. Si ndio hiyo?
Kweli.
Lakini Biblia pia inawakataza wanawake kuhubiri.
Kwa nini?
Kwa nini? 14:34 kitabu cha dakika 10 14:34 kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza. Sikiza vitu.
Nyinyi mnaamua kukomaa tu.
Nyinyi ndio mnaamua nini? Unajua wanaume ndio wanaongoza, alafu sisi wanaume tunakuja kila wakati unatuona kwa sababu wanaume pia hawana siku zao, si unajua?
Kweli.
Sasa mwanamke akiwa siku zake tena ndo
Kwa hivyo mwanamke anapewa sifa gani katika Uislamu?
ana siku zake pia. Katika Uislamu mwanamke ana sifa mingi mno na kazi yake mingi mno. Ayeyeye, wanawake kazi yao mingi tena kubwa sana.
Mbona anatengwa sasa mbona anatengwa katika
Na katika Uislamu mwanamke tunamuita ni malkia.
Hajatengwa kokote. Malikia, wewe unacheza.
Rabatul bait. Mwanamke si mchezo.
na
Tena wanawake wana kazi mingi mno.
mbona katika malezi
Ngoja kwanza nimalize hii.
Kwa hiyo tumalize hapa. Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Wanawake, si unaona hata Biblia inasema wanawake wanyamaze katika kanisa, lakini wenu hawanyamazi kwa sababu nyinyi hamfuati Biblia.
Wenye
Unaona tatizo wenu moja. Biblia inasema wanawake wanyamaze, nyinyi hawanu wanyamazi. Kila siku Bwana asifiwe, na mnaambiwa mnyamaze. Rudia asikie.
wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Si unasikia hata Biblia inasema wanawake wanyamaze katika kanisa. Malizia.
maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile nenavyo Torati nayo.
Aha. Teremka.
Na wakitaka kujifunza neno,
Wanawake wakitaka kujifunza neno.
nao wakitaka kujifunza neno lolote, wawaulize waume zao wenyewe huko nyumbani kwao,
Malizia.
maana ni aibu, ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Maana Sio mimi nimeandika. Na sio hiyo moja, 2:8 Timotheo. Hai. Unaona, sio mimi. Vitabu vimekataza, lakini nyinyi kwa sababu hampendi kufuata vitabu, mkaruka vitabu, mkawaweka wanawake mbele, wanaume mkakaa nyuma. Wakati wanaume ndio mnafaa muwe ndio viongozi wa wanawake, na ndio unaona wewe ule mke wako ambao umemuoa, hata saa hii akija akwambia nimeambiwa na mchungaji wiki mzima tusionane, au utatii tu kwa sababu wewe unaona. Angalia anacheka huyu. Hebu sikia habari.
Inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Yaani wanaume ndio wasalishe, wanaume ndio wawe ndio viongozi kila mahali. Malizia.
huku wakiinua mikono yao iliyotakata.
Tena wakiinua mikono yao iliyotakata. Na ndio unaona wakati Yesu alikuja, kwa sababu wewe unaanza kuniambia Waislamu tunatenga. Mimi naona aliyetenga Yesu wenu ambao unasema ni wenu. Yesu alipokuja alichagua wanafunzi wangapi?
12.
12. 6 walikuwa wanawake na 6 wanaume.
Hiyo ilikuwa kutokana na dini ya Waebrania.
Kwani kumbe Yesu alikuwa anafuata kulingana na nini?
Hiyo ilikuwa ni sheria ya Waebrania.
Asanti. Na Yesu nyinyi mnasema ndio mnamfuata?
Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema.
Hivi maiki iende. Oh, mimi ndio nasema maana yake Wakristo hawamfuati yeye.
Si ameniambia mimi ndio nasema mnafuata. Unajua hapa tunaelewana tena vizuri. Ili nisiwe ni mimi nimesema ni kumaanisha wafuati ye. Haya, soma 12 hapo, mstari wa 12 sasa, 2:12.
2:12.
Hapo hapo.
Simpi mwanamke ruksa ya kufundisha.
Muonyeshe, sio mimi. Unajua sasa usije ukasema mimi kaandika. Mimi sijaandika chochote. Angalia hapa imeandikwa ikakauka.
Kweli kweli.
Timotheo, rudia sikie.
Simpi mwanamke ruksa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume.
Malizia chini. Ala, kumbe Biblia hata imekataza wanawake kuwatawala nani?
Wanaume
Lakini wewe ukienda pale kanisani na mchungaji ni mwanamke, maanake anakutawala.
na kutawala.
Maanake mnaipinga Biblia. Angalia anacheka, anacheka. Yaani amefurahia leo, hajaifunzwa hivi na mchungaji wake. Kwa sababu mchungaji funga macho tuombe. O Baba, tunakushukuru kwa ajili ya watermelon na kila kitu ulichotupatia. Sasa wewe badala ya kufunza maandiko anakupeleka katika vitu vingine. Biblia pia imekataza mwanamke asimtawale mwanaume kwa sababu mwanaume ndio kichwa. Qur'ani 4:34.
Kwa sheria inatupoteza, sheria ya nchi inatupoteza.
Sheria ya nchi inapoteza kivyenu kwa sababu nyinyi ndio mnataka kuifuata.
Sio kivyenyu, hata wewe ni mwananchi pia hapa hivi.
Katika wananchi mimi nazungumzia katika dini, wewe usiende katika sheria ya nchi wala nini, nazungumzia mambo ya dini.
Kweli.
Tutake kesi.
Wewe usije, wewe usitutafutia kesi, hatuna lawyer. No. Usiende tuko kwa vitabu. Biblia ndio imesema kama utaistaki Biblia, chukua peleka hii Biblia kotini. Hiyo mstari iraruliwe. Unajua sio mimi. Apeleke hii Biblia kotini, itolee hiyo karatasi, sio mimi. Mimi makosa yangu ni kunukuu tu. Mimi ni kutaja tu, nimetaja mstari ambao umesema mwanamke asimtawale nani?
Mwanaume
Sio mimi nimeandika. Na ndio unaona mwanaume ndiye anaenda kuoa.
kuoa.
Sio mwanamke anakuoa wewe.
Ni kweli.
Alafu sikiza habari
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
4:30.
Wanaume wawe ni walinzi wa wanawake.
Wanaume, yani wanaume ndio wanakuwa ni walinzi wa wanawake. Hata katika Qur'an tunaambiwa, yani wewe mwanaume ndio unakuwa mbele kumprotect yule mwanamke. Tena wanawake katika Uislamu wameheshimika. Mwanamke katika Uislamu anagawa mali ya baba yake. Mwanamke katika Uislamu hawezi badilishwa jina akaitanishwa na mume wake. Hamna. Mwanamke anaitanishwa na babake. Maanake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia watoto waitanisheni watoto wao na baba zao. Mwanamke ako na babake, anaitanishwa na babake. Watoto wako ndio wanaitanishwa na wewe. Lakini wewe ukiwa mwanamke unamwambia badilisha kitambulisho itanishwe na wewe, kwani wewe ulimzaa?
Wewe ndio ulimzaa.
Kwani mnawadhulumu wanawake tu bure? Mwanamke ana haki yake, ana babake na mamake. Wewe tu mmeoana. Mkija mkishindana anarudi kwa babake na mamake.
Hicho kitambulisho utapeleka wapi?
Kitambulisho tena utapeleka wapi? Na wewe ulijiandika wale. Acheni kuwadhulumu wanawake bana, wapeni wanawake haki zao.
Sasa mimi nilikuwa najifunza tu, ndio maana
Ndio nimekueleza. Hata mimi nimekueleza tu kwa roho safi, sijakueleza. Nimekueleza ili ufahamu. Usije ukanini, lakini kuwa Muislamu, Uislamu dini yako bana.
Na wakati ndio huo.
Na wakati ndio huu. Tena nafasi msikitini upo.
Sasa mimi nimeshajifunza na sipingi dini lolote.
Asante.
Mimi napenda kusikiza pia habari ambayo iliyo njema. Pia ni mzuri kukagua pande zote.
Karibu sana.
Mimi nakuangalia kile ambacho ni kizuri. Nafahamu kuwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu ndio cha maana
Kabisa, na ni katika Uislamu hiyo.
hata Wakristo.
Sijapata. Kuna mahali Wakristo wanasema wanamwamini Mungu. Hebu nitolee. Hebu dada nikusalimie. Salamu dada. Wala usinilenge. Nisalimie tu. Hiyo dakika mbili ya salamu, dakika ni mbili natosa salamu, salamu tu.
Salamu.
Nisalimie pia dada. Salamu tu dakika mbili, njoo nisalimie. Usinilenge kwa salamu. Salamu tu. Okamwa, oka weta wata.
We?
Nayu. Ai. No avi. So karibu sana. Sawa? Karibu sana katika Uislamu, dini ya watu wote. Na dakika mbili nilikuwa nataka nisalimie mtu mmoja, hizo dakika mbili tukimalizia.
Kwa hiyo dakika moja imebaki.
Dakika moja. Nilikuwa tunataka salamu tu, nisalimie mtu mmoja hiyo dakika moja.
Mimi nimeshukuru kwa mafunzo.
Karibu sana katika Uislamu. Tunakukaribisha. Huwa tuko hapo, wewe ukipata swali. Samueli. Jina Samueli nzito hilo. Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Aweka hiyo kaswali kamoja peke yake, hautaongeza ya pili, kamoja tu.
Okay, kwenye Qur'an mmesema inafaa Tukue Waislamu.
Tunafaa tuwe Waislamu wote.
Sasa Uislamu ni mmoja ama iko na ni mbili? Juu kwa kanisa tuko tofauti tofauti. Sasa kuna ile Waislamu wako na itikadi kali ile wa kuua watu, na mmesema kuua watu ni mbaya. Sasa sijui kama nyinyi ni wale wa itikadi kali ama Uislamu ni ile moja tu.
Sijaiona Waislamu wa itikadi kali, wewe ndio umeleta. Hakuna Uislamu inasema mtu auwe wala nini. Manake kitabu kinachoongoza watu ni Qur'an. Qur'an imekataza kuua. Sasa wewe ukipata mtu anayeua, labda afuate Qur'ani. Labda mwizi tu kama kawaida, anafaa achukuliwa hatua kama wale waizi wengine.
Lakini mbona
Uislamu uko very straight, hauna kona kona. Uislamu ni mmoja.
okay, na mbona kwa nchi mingi za Waislamu saa kama tunasikia kama kuna Al-Shabaab, Iraq, nini hizo nchi huwa zinaua watu na hao wanasema hao ni Waislamu.
Sijajua hivyo kwa sababu hata Kongo naona watu wanapigana kila siku na wanauana. Hivi Kongo pia nchi ya Kiislamu eh?
Hata Russia saa hii
Hata Russia na Ukraine mi naona kila siku wanauana huko. Pia hiyo ni nchi na wanasema ni Wakristo. Tena Orthodox ndio inaongoza katika Russia. Christianity ambayo inaitwa Orthodox ni Wakristo, na Russia inapigana na Ukraine kila siku. Hivi hao wale pia ni Waislamu eh?
Lakini percentage nyinyi huwa mnasema mkiua
Israeli sasa naona wanaweka mabomu na wanaua tu. Hao pia ni Waislamu eh?
lakini sasa Al-Shabaab
Mungiki hapa walikuwa wana nini? Mungiki pia Waislamu pia eh?
nao ni Waislamu.
lakini lakini tunaangalia nchi za Waislamu.
Sawa, wewe njoo kesho mapema, swali yako utanini, tunakimbia kuswali. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.